Kitabu cha pili tukaona ni kitabu ambacho kinatumika sana katika sehemu zingine za ibada, kinajulikana kama kitabu cha Qur'ani. Kinatumika sana na marafiki zetu wa dini ya Kiislamu, na tukaona japo kuwa kinatumika na marafiki zetu, kuna mambo ambayo hawasomei watu, kuna mambo ambayo hawafundishi watu wakayafahamu. Na tumesoma aya moja katika Qur'ani na tukaona kwamba inawaambia wakishamjua Mungu wapate kuokoka, lakini hilo katika mikutano yao hutasikia wakilizungumzia. Watakuzungumzia tu masuala mengine, lakini swala kama hilo hutaona wakizungumzia. Ina maana kwamba hiyo ni dini ambayo iko duniani, lakini inaendeshwa pasipo maandiko. Na kitabu ama vitabu vya tatu ambavyo vitatumika kwenye viwanja, hebu nisomee kitabu cha Qur'ani sura ya 42 andiko lake ni la 10.
Aya yake ya 10 inasema hivi:
Ndiyo inasema,
na mkihitilafiana katika jambo lolote,
andiko linasema mkihitilafiana katika jambo lolote, Waislamu wanaambiwa
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu
kwanza mrejelee kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
na hadithi za Mtume.
Kuna vitabu ambavyo Muhammad kazungumza mambo na vikanakiliwa, vinaitwa vitabu vya hadithi. Ndio unasikia inasema hadithi za Mtume. Piga kwenye fafanuzi pale chini, kuna jambo lingine wanaambiwa, soma hapo kwenye fafanuzi.
10 inasema hivi: haya tunaambiwa kila siku
Sasa haya ambao wametajiwa katika aya kwamba ikitokea hitilafu waangalie kitabu cha Mwenyezi Mungu kimesema nini, ama hadithi za Mtume zimesema nini. Sasa andiko linasema haya tunaambiwa kila siku, lakini kusikia huwa hawasikii.
na kusikia hakuna.
Endelea.
Inaendelea kusema kuwa ikitokea hitilafu baina ya watu kuwa hili linafaa au halifai, itazamo Mwenyezi Mungu amesema nini au Mtume amesema nini, lifuatwe hilo la Mungu
Ndiyo kwamba hili linafaa au halifai. Sawa, ndiyo lifuatwe la Mwenyezi Mungu.
kama liko
Ukisikia Kiswahili kisema kama lipo, ina maana kuna kipindi halitakuwepo ama halipo.
kweli.
Sasa inasema ifuatwe ile la Mwenyezi Mungu kama lipo, alafu ndiyo au la Mtume.
Inaendelea kusema au la Mtume, ikiwa hapana la Mungu.
Kwa hivyo kama la Mungu alipo, lifuatwe la Mtume. Teremuka.
Inaendelea kusema ikiwa yote hapana,
Sasa ikiwa ya Mungu haipo na ya Mtume haipo, Waislamu wanaambiwa hata kwa ishara tu wafuate.
hata kwa ishara tu.
Kwa hivyo Muislamu hata kwa ishara ukimwelekeza na kidole inapaswa usibishane, maana andiko linasema hata kwa ishara unaweza muonyesha hata na mguu akafuata, lakini andiko liko wazi nasema kusikia huwa hawasikii. Na hii ni vitabu ambavyo sijaelewa kwamba huwa wanafundisha watu namna gani, mwalimu. Maana mfano nisomee 22:72 Qur'ani, upige fafanuzi yake pale chini usikie tena.
22:72. Kitabu ni cha Qur'ani.
Unajua ni vizuri watu wafahamu, maana tunaposoma maandiko na tunaposoma vitabu hivi tunavisoma tupate kuelewa na tupate uzima wa milele.
Inasema hivi: wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu.
Inasema kina nani? Kwa hivyo wanaoambiwa wako katika hatari kubwa kabisa ni Waislamu, si Wakristo. Soma.
Inaendelea kusema wanapoambiwa Mungu amesema hivi
Ndiyo wanapoambiwa, wakiambiwa Mungu amesema hivi au Mtume amesema hivi.
au Mtume amesema hivi, basi acheni hayo mlionayo,
Sasa Waislamu unaambiwa acheni hayo mlio nayo,
mliowakuta nayo wazee wenu
mliokuta nao wazee wenu au masharifu wenu.
au masharifu wenu au mashehe wenu.
Kwa hivyo mnaambiwa ukiona ni kama unadanganywa, achana na hiyo, fuata Mungu amesema nini na ufuate Mtume amesema nini. Kama hakuna, andiko likasema hata kwa ishara tu ifuatwe hiyo. Sawa mwalimu?
Kweli.
Na ndio sababu unaona vitabu vya pili ambavyo tutavitumia kwenye viwanja hivi na vimeidhinishwa ni vitabu vya hadithi za Mtume Muhammadi. Hebu inua hadithi moja hapo. Kuna hicho kitabu kiko juu, kiinue juu. Hicho kitabu kinaitwa Ar-Rahiqul Makhtum. Ni kitabu ambacho kinafundishwa katika sehemu za misikiti. Ni kitabu ambacho kinaaminiwa Na marafiki zetu wa Kiislamu. Hicho kitabu cha kwanza, hadithi hiyo ya kwanza iweke chini. Chukua ya pili. Ya pili ndio hiyo inaitwa Asili ya Uongofu. Jamani, hivi vitabu tunanunua katika maduka ya Waislamu. Kwa hivyo isije ikasema oh, wale unajua nimesikia mahali pengine tulifanya mkutano mwalimu wa Kiislamu akasema hiyo mmeandika nyinyi wenyewe.
Naam.
Sasa sisi tutaandikaje vitabu vya Muhammad?
Yaani hatuipata.
Hii tunaenda kwenye maduka ya Waislamu tunavinunua, alafu tunakuja kufundisha watu peupe. Sio tununue inasomea kwangu mahali nimekaa, hapana. Hiyo itakuwa ni vizuri. Na kinunua alafu nakilete peupe ili tupate kuangalia na kujua mbivu na mbichi. Ina maana ninalete hofu ambayo nimepata ndani yake na ilete wazi mbele ya watu wapate kuifahamu. Kitabu cha tatu kiweke chini. Cha tatu ndio hicho kinaitwa The Life of Muhammad. Yaani hivyo ni vitabu ambavyo tutakuwa tunasoma mambo ndani yake. Kingine iko hapo kinaitwa Muntahabu Hadith. Yaani hivyo ni vitabu ukiangalia mpaka huku chini vimejaa vitabu vya Waislamu tu. Na ukiangalia hapo kwenye meza pia utapata kuna tafsiri tofauti tofauti za Qur'ani. Maana Waislamu wanasema Qur'ani ni moja, Qur'ani haina itilafu ndani yake, lakini hapo kwenye meza kuna takriban tafsiri nyingi za Qur'ani. Hiyo ni ya kwanza, inatumika na watu wa dhehebu la Ahmadia. Ahmadia ni dhehebu katika Uislamu. Waislamu wanapotembea kwenye mitaa wanaambia watu kwamba Uislamu ni mmoja tu, hakuna kugawanyika. Kama Wakristo wanafanya mzaha, au wamegawanyika Pentekosto, sijui nini sijui nini, wanasema wao ni wamoja tu, lakini hiyo ni uongo. Kwa sababu gani? Hebu inua Qur'ani ya kwanza. Ya kwanza hiyo inatumika na dhehebu la Ahmadia. Ahmadia ni katika Waislamu. Unajua katika Uislamu umegawanyika vitengo vingi. Kwa hiyo ni katika dhehebu la Kiislamu ambao wanajulikana kama Ahmadia. Haya, weka chini. Chukua ya pili. Hiyo inaitwa tafsiri ya Ali Mayunga. Hiyo ni Qur'ani ya dhehebu la pili ambalo si kama la kwanza. Mwalimu wangu tuelewane.
Sana.
Hiyo inatumika na Waislamu wa dhehebu la Shia. Tuko pamoja?
Kweli.
Inua hii ingine kubwa hiyo. Hiyo inaitwa Al-Barwani. Inatumika na dhehebu la Waislamu wanajiita Ahlus-Sunna wal Jamaa, kwamba wao wanafata sunna za Mtume Muhammadi, wanajiita Masuni, ndio wanatumia hiyo. Kwa hiyo kwenye meza kuna takriban Qur'ani nyingi ambazo zimehitilafiana ama ziko kwenye meza, different versions ama translation za Qur'ani ziko kwenye meza, na hizo zote vile vile tutazitumia kwenye viwanja kadiri vile Mungu atatuwezesha uwezo wake. Na siku ya leo, maana kuna mambo mengi ambayo inatokea kama ni itilafu baina ya watu. Maana Wakristo wanaposimama wanadai na wanasoma katika maandiko kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Muislamu yeye anaposoma anaangalia anasema Yesu katu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Nisomee Qur'ani sura ya pili aya 116. Tunaanzia pale, sikiliza.
206 Qur'ani.
216.
216. Na ikamata mwalimu. Inasema hivi, na makafiri wanasema
Sawa? Na usikilize pale inasema makafiri wanasema.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kwa hivyo kulingana na Qur'ani inasema makafiri ndio wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Endelea.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu, vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake.
Ndio. Sawa? Ndio. Kwa hivyo Qur'ani inasema makafiri ndio wanaosema kwamba Mungu ana mwana. Sasa mimi nawaulizeni Wakristo, tukiwa makanisani ama katika sehemu zingine zozote, tunasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, Wakristo ndio wanaingia pale wanafanya wao ni makafiri. Kwa sababu gani? Wamesema Yesu ni mwana wa Mungu. Haya, naona mashehe wamekwisha ingia. Ni vizuri tu wapatiwe viti. Wakae kwa kiti, unakuja vizuri.
Yaani ukitaja mwana lazima atokezee.
Lazima sijui ananusa na nini. Ameshafika. Kwa hivyo ni vizuri tunafahamiana vizuri. Asante sana. Kwa hivyo angalie tu mahali ataweka gari lake vizuri. Kwa hiyo kulingana na Qur'ani, mwalimu wangu, Qur'ani sura ya 2 aya 116 imedai kwamba makafiri ndio wanaosema Mwenyezi Mungu ana mwana ama ana mtoto.
Nipo kweli.
Kwa hivyo 1 2.
1 2.
Wewe Mkristo unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, jua kwamba kwa mtazamo na kwa macho ya Muislamu wewe, kwa mujibu wa Qur'ani, Wakristo tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, Qur'ani basi imepiga muhuri ikasema Wakristo wote ni nini?
Nipo.
Ni makafiri.
Makafiri.
Kwa sababu gani? Wanasema Mungu ana mwana. Hiyo ni ya kwanza. Sasa wewe niambie Mkristo, ukishajua jambo kama hili, utakaa nyumbani, utakaa makanisani, ukisema uko sawa, wakati kuna watu ambao wanajua kwamba ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wewe unakuwa ni kafiri. Unaona inakuwa ni hatari sana. Ya pili, mwalimu wangu, nisomee 9:19.
Nipo.
Umefika eh?
19
19:88.
1988 Qur'ani.
Unajua Muislamu anaposikia tumetaja Qur'an na jambo lolote, kawaida yake lazima aseme tumeanza na matukano.
Lakini huyu ananena, anaulizia tu sehemu ya kanisa iko wapi.
Yaani ukishataja Qur'ani tu wale wanatukana. Sasa tusisome Qur'ani ama tufanye namna gani? Soma mwalimu.
Inasema hivi, na makafiri husema
Maana ukija lazima useme umetukanwa namna gani. Hata ukienda kwa jaji utaulizwa umetukanwa aje. Soma.
Inasema hivi, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Makafiri husema nini? Kwa hivyo kulingana na andiko la Qur'ani, si gazeti, na tuelewane vizuri, ni andiko la Qur'ani linasema makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia nani?
Mtoto.
Soma.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Bila shaka Yaani Mkristo wewe kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwa macho ya Muislamu ama kwa masikio ya Muislamu umeleta jambo ambalo linachukiza kabisa. Kwa hiyo kusema hivyo, teremka.
Inaendelea kusema hivi, zinakaribia mbingu kutatuka
Ndio. Ati zinakaribia mbingu hizi kutatuka kwa tamko hilo.
kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande,
Ndio. Kwa kule
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Sasa wewe jiulize hivi mwalimu wangu na Wakristo ambao wako hapa tunasikiza mwalimu.
Kweli
Tangu watu waanze kutangaza Yesu ni mwana wa Mungu, zama zile hii mbingu imetatuka, si bado iko tu hapa?
ndio balaa hiyo iko tu hivyo hivyo kabisa.
Milima si bado ipo? Sasa hilo andiko lilikosa mwelekeo likapatikana hapo, halikustahili kuwa pale, maana hiyo ni maandiko ambayo yapo. Na jambo la tatu, asante sana kwa sababu naona mwenyekiti wa kongamano amefika, basi naomba tu nipate kumkabidhi microphone alafu atuweke sawa, tunaanzia wapi na tunaelekea sehemu gani. Kwa hivyo mwenyekiti, karibu sana.
Asante mwalimu, kusema kweli kwa kuweka mambo wazi, na tunaomba samahani kidogo, lakini nashukuru kwamba walimu mumekazana sana, kando na kwamba naona vyombo vinaleta matatizo. Naona wazee wangu, wazee wa imani wapo. Nadhani Wakristo walimu wameweka utangulizi kwa namna yoyote ile. Marafiki zetu wa Kiislamu nafikiri walikuwa hapa katika mji huu, na sisi kwa sababu kuna ile aya inasema kung'oa, basi sijui mwalimu wangu Steven, unaonaje vyombo hivi, niendelee ama nisubiri? Tuendelee. Kwa hivyo naomba kitu kimoja. Kuna shekhe wa Kiislamu, tafadhali Shekhe Yusuf njoo keti hapa. Naona shekhe tayari amefika. Kwa hivyo mkae pamoja tuweze kujadiliana maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunashukuru kusema kweli kwamba Kenya nchi yetu nzuri inatupa nafasi ya kujadiliana maneno mazuri. Sasa wewe mahala popote ulipo, na kuomba kitu kimoja, chukua kalamu, nini nyingine, kitabu, sio?
Andika, wasikilize walimu. Humo ndani hamna ugomvi wala kuzomeana, ni vitabu. Walimu nafikiri majina yenu washajua, si ni kweli? Mwalimu Stephen Kasina, Mwalimu Paul Kinyanga. Jina hilo. Kwa hivyo namkaribisha mwalimu wa Kiislamu, si ni kweli mwalimu? Atie dua fupi. Wewe Yusufu nenda wapi? Na mimi nakukaribisha utie dua. Nataka utie dua tuanze debate. Wewe rafiki yangu namjua sana, nakupeleka wapi? Wewe tia dua. Kuna wengine kumbe. Kumbe unakuja usiku usiku. Unakuja namuona mnakusanyika kando kando huko. Kumbe rafiki yangu anawaficha walimu kando kando.
Anayefahamu kitu akwange na kiherehere
Asante. Nyinyi juzi mliweka hapa mkutualika, mkogopa. Nani sasa? Sisi tumeweka tumewaalika. Unaniangalia. Nafikiri jameni, mimi nafurahi kwamba tunaanza vizuri. Walimu wapo, vitabu lo vimejaa kweli. Haya. Sisi tushatia dua. Mimi ni mwenyekiti, walimu pande zote mbili, microphone mbili, sio?
Iko.
Hamna tatizo. Sasa naomba mpe Yusufu atie dua dakika fupi, maana sisi ndio tunaanza kawaida, sio? Sasa hatuna tatizo. Mada ni mwana Yesu mwana wa Mungu. Hayo yote utakuja kuyazungumza baada ya kupewa dakika zako. Kisha maliza. Kwa hivyo tuendelee. Sawa. Wacha niangalie saa vizuri tu.
ungeomba dua bwana, ungeomba dua ifungua la kwani iko nini? Omba dua ukata shaitani kichwa kwanza, alafu wasiwasi imeanza, wataenda choo sasa wote.
Aya, na hii maiki kama ndio tutatumia ni msiba, kwa hiyo mjitayarishe mapema. Sisi hatukuja kukohoa hapa, tumekuja kuhubiri. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza asiyewezwa, mshindi asiyeshindwa, ni muumbaji asiyeumbwa, hazai wala hazaliwi, yupo, ni mkubwa na haonekani. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kibinadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, na ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuwe na utulivu katika mkutano huu, maana tumealikwa na ndugu zetu kibinadamu, ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni majirani zetu, wametualika tuje ili tuzungumze maneno yako Mwenyezi Mungu. Utupe amani, utupe ulinzi, utupe elimu na umpe hekima kila atakayesimama kuzungumza hapa kwa ajili ya waja waliosimama hapa. Hawa wote ni viumbe wako Mwenyezi Mungu, wamekuja hapa, wameacha kazi zao, si kwamba hawana kazi, wameacha kazi zao ili kuja kusikiliza maneno yako Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache yatosha, tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Shamaliza.
Asante sana mwalimu Sheikh Yusufu. Kusema kweli kama ulivyosema, sisi ni majirani watu tunakaguana huu jirani uko sampuli gani kimaandiko. Nafikiri mwalimu wangu Stephen Kasina tayari yeye katia dua, basi mimi ni mwenyekiti nakupa dakika 15 nzuri, sio mwalimu? 15. Yesu ni mwana wa Mungu. Tupe faida yake na hasara ya kumkataa.
Asante sana. Nashukuru sana kwa mwalimu wa Kiislamu, mwalimu mwenye nidhamu zaidi, ambaye tunazidi kumwombea dua kwamba siku moja inshallah ataweza kujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na apate kuokoka. 2:21 Qur'ani.
2:21 Qur'ani.
Ni mzee wangu nampenda sana.
Inasema hivi,
Lakini kwa kukataa Yesu Kristo lazima nikwambie ukweli. Soma.
inasema enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Ndio. Kama Yusufu. Ehe. Ehe. Ili kwa hivyo Yusufu akishajua na Mungu basi bila shaka ataokoka. Mada ambayo iko viwanjani ni Yesu mwana wa Mungu. Waislamu wanasema Yesu si mwana wa Mungu. Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo hapa kuna imani mbili ambazo zinapingana. Imani ya kwanza inamsadikisha Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Imani ya pili inakataa Yesu si mwana wa Mungu. Sasa lazima tujiulize, tutafuata gani na tutaachana na gani? Hiyo ndio tuko nayo katika viwanja, mwalimu wangu.
Yes.
Na tumeangalia tukaona, hebu nisomee 19:88, rudia hiyo andiko. Maana kuna maandiko ambayo ukiyasoma lazima uangalie vizuri. Labda usipoangalia vizuri utapata umeteleza, na ukiteleza utavunjika mguu. Soma.
88 inasema hivi, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Sawa. Hiyo ni kitabu cha Waislamu kinasema yeyote ambaye anasema Yesu ni mwana wa Mungu ama Mungu ako na mwana, huyo ni kafiri. Teremka.
Inaendelea kusema hivi, bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa
Sawa? Ndio. Eti Wakristo mmeleta jambo ambalo linachukiza kabisa.
kwa kusema hivyo.
Kwa hiyo kusema hivyo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, soma.
Inaendelea kusema hivi, zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
Ndio. Sasa usikie uongo mahali ulipo. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo. Na nini ingine?
na ardhi kupasuka
Na ardhi hii ambayo tunakanyaga kupasuka na milima kuanguka.
na milima kuanguka ikakatika vipande vipande.
Kwa nini?
Kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Kwa kule kudai kuwa hebu sikia ajabu Mkristo ambao uko hapa na una kama kanisani ukisema umeokoka Yesu ni Bwana. Hutaki kuwatangazia Waislamu wapate kuelewa. Waislamu katika imani yao na katika kitabu chao wanaambiwa kwamba mbingu hii karibu itatatuka, ardhi hii karibu inapasuka, kwa ile kudai kwamba Mungu ana mwana. Lakini nimekwisha kuwaulizeni swali mwalimu. Tangu tuanze kusikia ujumbe huu, Yesu ni mwana wa Mungu, mimi sijaona mbingu ikitatuka, iko tu pale pale. Kwa hivyo aidha Biblia inatudanganya ama Qur'ani inatudanganya. Haya mambo mawili mwalimu.
Kweli.
Maana lazima moja itimie. Kama itatimia basi inakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo Mkristo kusema kwamba Yesu ama Mungu ako na mwana kwa masikio ya Muislamu ni maudhi, unamuudhi kwa masikio. Lakini sasa tunauliza, usipomwamini huyu mwana wa Mungu ama usipoamini Mungu ako na mwana, mwisho wako utakuwa ni wapi? Nisomee 3:36 kitabu cha Yohana mwalimu.
Injili ni ya Yohana 3:36.
Ndiyo. Inasema
Inasema hivi 36, amwaminie mwana
sawa. Sasa usikilize hapo faida iliyoko hapa Muislamu kwa Mkristo. Amwaminie mwana.
yuna uzima wa milele,
Kwa hivyo ukimwamini mwana wa Mungu una uzima wa milele.
asiyemwamini
Kama hautamwamini mwana wa Mungu hataona uzima, bali inafanya nini?
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Na ndio sababu lazima tuambie Waislamu wajue Mungu ana mwana, ili ghadhabu ya Mungu isiwakalie, wasiingie jehanamu. Ama wewe utafurahi ukiwa kule ukiona Muislamu Yusufu akienda motoni unasema alikataa kusikia. Hapana, lazima umhubirie peupe. Akishasikia basi afanye uamuzi. Akikataa wanakuja kukutana na mwenye siku ya kiyama, yaumul kiyama, ndio kitaeleweka. Lakini ni vizuri watu wajue, ukimwamini mwana wa Mungu una uzima wa milele. Ukikataa kumwamini mwana wa Mungu ni motoni unaenda. Hiyo inaeleweka vizuri tena kabisa. Mwalimu wangu, tunazidi kuchunguza katika maandiko.
Nipo
Nisomee Qur'ani sura ya 4 aya 136.
436 Qur'ani.
Inaitwa Suratul Nisa.
Inasema hivi, aya yake ya 136 inasema, enyi mliamini,
Inasema sawa. Sasa msikie Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini.
mwaminini Mwenyezi Mungu
Kwanza mnaambiwa kitu cha kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, cha pili kuamini mtume wake,
na mtume wake na kitabu alichokiteremsha
cha tatu kuamini kitabu alichokiteremsha, sawa,
juu ya mtume wake na vitabu alivyoviteremsha
na vitabu alivyoviteremsha, sawa.
zamani, na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu
Kitu cha kwanza, Mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu maneno aliyosema, na akakanusha malaika wamesema nini, na akakanusha vitabu vya Mwenyezi Mungu vimesema nini, na akakanusha mtume wake siku ya mwisho, basi
Na malaika wake na vitabu vyake na mtume wake na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotofu ulio mbali na haki.
ulio. Kwa hivyo ukikanusha Mungu jambo ambalo amesema, ukanusha mitume jambo ambalo amesema, ukanusha vitabu, siku ya kiyama, hiyo ni Qur'an tumesoma, unaenda motoni. Na motoni huendi kuota moto kwa sababu kuna baridi, ni kuungua, kuchomeka uishe. Kwa hivyo ukitaka usiingie motoni, ukitaka usiingie huko, sharti uamini maneno ya Mwenyezi Mungu, sharti uamini maneno ya malaika na maneno ya vitabu na maneno ya mitume. Sasa mwalimu, tunauliza, maana tumeona Mwenyezi Mungu kuna mambo ambayo anasema lazima watu waamini. Je, Mungu anasema aje kuhusiana na Yesu kuwa mwanawe? Mwalimu wangu, 17:5 kitabu cha Mathayo.
Nipo. Kitabu ni cha Mathayo.
Hiyo nimekuwekea Muislamu unayesikiza na hata mwalimu uko hapo usikie. Ukikanusha Mungu ni motoni. Sasa Mungu kuna kitu anazungumza hapa, uangalie. Ukija hapa kukanusha, tutakuona ukiwa candidate wa jehanamu. Soma mwalimu.
Andiko linasema hivi: alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu
Ndio. Sawa. Ehe. Alafu ndio sauti ikatoka katika lile wingu ikasema nini?
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Huyu Huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Maliza. Kwa hivyo Mungu ameweka mpaka muhuri, mwalimu wangu. Mungu ameweka signature na akapiga muhuri wake pa, msikieni huyu ni mwanangu. Sasa ukikataa kumsikiza huyo mwana wa Mungu, maandiko anasema ni motoni unaenda direct. Jambo la kwanza tumeona ushahidi wa kwanza, Mungu anasema huyu ni mwanangu. Mimi nasubiri kusikia huyo si Mungu alikuwa anazungumza, maana utasikia vituko hapa leo. Ya pili, ushahidi wa pili, Mungu amezungumza wapi? Natoa ushahidi mara mbili mbili mwalimu. 3:16 Mathayo. Sikiliza hiyo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Ukikanusha shauri yako motoni, mimi nitakuwa nimenawa mikono yangu. Soma.
Injili ya Mathayo inasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Sawa. Sawa. Alafu kisha ndiyo. Alafu sawa, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Kwa hivyo ushahidi wa pili, Mungu mwenyewe anazungumza, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependeza naye. Sasa wewe ukiwa hapa na akili zako timamu, unakanusha maneno ya Mwenyezi Mungu, wewe unataka tukuelewe ni vipi? Mungu amezungumza katika Qur'ani akasema ukikanusha maneno ya Mwenyezi Mungu ni motoni unaenda. Tumetoa ushahidi mara mbili. Mungu anasema Yesu ni mwanangu mpendwa wangu. Andiko la Qur'ani likasema ukikanusha malaika vile vile ni motoni unaenda. Sasa malaika amewahi zungumza akasema nini? Luka 1:35. Soma mwalimu.
Kitabu ni cha Luka 1:35.
1:35. Ehe.
Luka
Mimi nimekuachia. Ukija kukanusha maneno ya Mwenyezi Mungu, mimi nitakuwa nikiangalia hapa nasema huyu namhurumia ni wa motoni. Malaika ndio anasema, soma.
inasema hivi: malaika kajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndio. Ndio. Alafu sawa.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kwa sababu hiyo ndiyo nani wa malaika amezungumza. Jameni wakaaji wa Kahuguro, msikilize kwamba malaika ametoa ushahidi Yesu ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Mungu mwenyewe amezungumza akasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ushahidi wa pili 19:19 Qur'ani.
Kitabu ni cha Qur'ani 19:19.
Soma.
Inasema hivi: malaika
Ehe. Malaika akasema
akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
ndiyo, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe mwana. Kwa hivyo malaika ndani ya Qur'ani Jibril anasema mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Mtakatifu.
Huyo ndio peke yake katika Qur'ani, kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna mwingine amewahi itwa mtakatifu, ni Yesu peke yake. Hata Allah hakuna mahali ameitwa mtakatifu. Kama ipo mtatuonyesha.
Inasema huyu ni mwana mtakatifu ghulaman zakia. Mzee anasema yenyewe na hiyo ni kweli, ndio hivyo ilivyo. Andiko lake la 21 soma.
21 nasema, malaika akasema, ni kama hivyo ulivyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahihi kwangu, na ili tumfanye muujiza
Sawa. Mola wako amesema haya ni sahali kwangu ili tumfanye muujiza.
kwa wanadamu.
22 ndio basi.
22 nasema, basi akachukua mimba yake
Kwa hivyo malaika alikuja akaletea Mariam ujumbe akamwambia utazaa mwana mtakatifu. Si ni kweli mwalimu?
mtakatifu. Safi.
Andiko linasema aje? Soma tena.
Inasema hivi, hiyo hiyo 22 inasema, basi akachukua mimba yake,
Ndio. 22 ndio. Basi kwa hivyo malaika alimletea Mariamu, Mariamu akafanya nini?
akapata mimba.
Soma andiko.
Basi akachukua mimba yake
Akachukua mimba yake
na akaondoka nayo.
na akaondoka na hakuiacha hapo. Kwa hivyo usije ukawasemea watu kwamba hiyo ilikuwa ni kama SMS, aliletewa SMS ujumbe chacha. Hapana, aliletewa shika na akachukua akatoka na akaenda zake. Hiyo ni Qur'an. Mwalimu wangu, andiko la tatu limesema ukikanusha
Nipo tu.
maneno ya mitume siku ya mwisho ni motoni. Mitume wamewahi sema kuhusiana na jambo hili 16:13 Mathayo. Soma mwalimu.
Injili ni ya Mathayo, Suratul Mathayo 16:13.
Soma. 13. Soma.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Alafu Soma.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo manabii.
Sawa. Au soma.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Sasa Yesu akawaambia, nyinyi wachaneni na watu wa nje, nyinyi mnanena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasema nini? Wewe ndiwe Kristo mwana. Kwa hivyo Petro amepita mtihani, akasema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Si ni kweli mwalimu?
Safi.
Tuangalie, Yesu alimkataza, we Petro, wacha kuniita mwana wa Mungu, teremka.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akasema, umebarikiwa wewe Simoni mwana wa Yona, kwa kuwa ndiyo bali
kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Baba yangu. Kwa hivyo Yesu anamwita Mungu nani? Baba yangu.
Baba
Kwa hivyo unaposikia mwanadamu yoyote zama hizi, hata katika sehemu hii mwalimu wangu, anasema Yesu ni mwana wa Mungu, amefunuliwa na nani?
na Baba.
Na Mungu wa mbinguni. Wewe kama utakataa, ujiulize ni nani amekufunulia hiyo. Tumuulize Yesu, wewe Yesu ni mwana wa nani? 9:35 kitabu cha Yohana. Tusije kuwa tunamsingizia na kumbe hayuko hapo.
Injili ya Yohana 9:30 inasema hivi, Yesu akasikia kwamba amemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
9:35. Alisema nini? Akamuuliza, wewe unamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Sawa.
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye
Yesu akamwambia, umemuona naye anayesema nawe. Kwa hivyo Yesu mwenyewe amesadikisha, akakubali yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Mimi nasubiri ambaye andiko moja Yesu atakuja kukataa yeye si mwana wa Mungu, nalisubiri hapo. Na ujue ukisikia yeyote viwanjani hapa mwalimu, yeyote atakayesimama hapa, mimi sijui ni nani, atakataa maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu hajasema Yesu ni mwanawe, ujue huyo ni mtu wa jehanamu. Mwalimu wangu, tuko pamoja?
Kweli.
Sasa kwa nini Mungu wa Waislamu hana mwana na Mungu wa Wakristo sisi ana mwana? Nisomee 6:101 Qur'ani.
6:101, kitabu ni cha Qur'ani.
Nitundike hapo kitu fulani.
Inasema hivi, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ndiyo. Sawa.
Inamkinikaje awe na mwana
Inawezekanaje awe na mwana?
hali hana mke?
Kwa hivyo tulia mwalimu wangu. Sababu kubwa ya Mungu wa Qur'ani kukosa kuwa na mwana ni kwa sababu hana nani?
Mke
Kwa hivyo ina maana akipata mke atapata nani?
mwana.
Utakuja kutueleza hapa. Lakini Mungu wetu 1:18 kitabu cha Yakobo.
Injili ya Yakobo 1:18. Acha nikaribie mwalimu.
Hiyo ndio sababu kubwa katika Qur'ani.
Inasema hivi, Yakobo 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe
Soma. Kwa kupenda kwake mwenyewe.
alituzaa sisi
Kwa hivyo Mungu wetu anatuzaa sisi kwa neno la kweli.
kwa neno la kweli.
Mungu wetu hahitaji mke, anazaa kwa neno.
Kwa neno.
Huo ndio ujumbe ambao tumeuleta katika sehemu hii.
Kwa hivyo wewe ukikataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu, unajua kwamba Jehanamu inakusubiri. 22:72 Qur'an. Ndio muda.
1 2 1 2.
Haya. Sawa.
Haya, asante sana. Asante mwalimu upande wa Kikristo, Mwalimu Stephen Kasina. Kusema kweli mkutano unakwenda vizuri. Tumeanza leo na kama mnavyojua siku ya kwanza inakuwa na mawili matatu, lakini si kwamba tumeanza leo tunamaliza leo. Hakuna kitu kama hicho. Hapa tumekuja kuanza leo mpaka siku ya Jumamosi. Kwa hivyo hata usiwe na haraka kwamba tunaondoka kesho. Mpaka tupunguze kidogo kasi ya misikiti kujengwa ndio tuondoke. Sasa namkaribisha mwalimu, naona rafiki yangu yacheka kweli, afurahia sana.
Sasa ndio mtajenga.
Kwa hivyo nafikiri tumemsikiza mwalimu wa Kikristo, kusema kweli ametoa hoja aya. Kwa nini tusimsikilize mwalimu upande wa Kiislamu? Hiyo ndio inaitwa debate. Baadaye akitoka mwalimu wa Kikristo atarudi tena, arudi, kisha nyinyi wasikilizaji mtakuwa ni wenye kuuliza maswali. Kwa hivyo tafadhali, sijui ni mzee wa kazi, unajua mimi na wewe tumekuwa wazee. Kwa hivyo nashukuru huyu kwa sababu sina kofia, mimi ni mzee tena, ukiniona nipe shikamoo haraka haraka. Nafikiri Sheikh Yusufu pamoja na Sheikh Suleiman, mbona niangalie? Nimekumbuka BAKWATA anaitwa Ramadhani. Basi jameni, dakika 15.
Kweli we ni mzee, lakini ni mzee ambao anakulia kwa mlango wa nyuma. Unawapa watu majina yasiyokuwa yao, ndio kumbe tabia mlioizoea. Kama kweli mkutano ni mzuri tu, na tunashukuru sana kwa kijana wangu hapa, wanamkomaza kikanisa kanisa ili awapoteze hata wale watoto wadogo. Huyu ana matatizo makubwa mangapi? Mawili. Na Wakristo waliosimama hapa pamoja na viongozi wao hawajaelewa tatizo la kwanza ni gani na la pili ni gani. Kwanza nalisababisha leo ili mjue huyu ana matatizo na anahitaji kufundishwa polepole. Tatizo la kwanza, amewaambia Mungu ana mtoto, lakini Mungu atakuja na mtoto bila mama? Wanaozaa ni wanawake. Sasa yeye anasema Mungu wake ana mtoto. Kwa kauli hiyo labda anaweza kuwa ni mkweli, maana Mungu mke ndio uzaa. 19:27 kwanza Matendo, alafu nije nikuonyeshe tatizo lingine.
Inasema hivi, kwanza tumtafutie wa Mungu.
Ndio Mungu wenu huyo. Huyo ni kweli, kama mna Mungu aina hiyo, huyo anaweza kazaa.
Matendo ya Mitume 19:27 inasema hivi, mwalimu wangu, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu,
Na saba, nipe mwanangu nini? Hebu sikilizeni vizuri, hii kazi yao hii sio kwamba ina hatari ya kudharauliwa tu, bali
bali na hekalu la Mungu mke
kumbe kuna Mungu mke, na nimewaambia sifa ya kuzaa ni ya wanawake.
aliye mkuu
Tena huyo Mungu mke ni mkuu.
Artemi
Hajatuambia aliyezaa huyu mtoto ni huyu Mungu mke Artemi. Pili, huyu anaamini Yesu ni Mungu. Huyu aenda anafundisha huko anasahau.
ajizaa.
Aheri uwe muongo udanganye mwaka mzima ndio mtu ajue ulimdanganya, kuliko unamdanganya mtu ameukodolea macho dakika moja ashajua wewe ni muongo. Anasema Yesu ni Mungu na ni mtoto wa Mungu. Sasa yani kiakili wewe Yesu mtoto wa Yesu inaingia akilini. Wacheni hayo mafundisho. Yaani wewe unaambiwa Yesu mtoto wa Yesu. Kama Yesu ndiyo Mungu na ndiye amemzaa Yesu, mamake nani? Na huyo mama aliyemzaa Yesu, Mungu Yesu na mtoto Yesu, mnampa cheo gani kanisani? Huyo si ndio bosi? Mtoto na mama nani bosi? Si ni mama? Si mngempa hata mama ubosi? Hilo nimefuta. Sasa akaja katika kutambaa tambaa akasema, oh, Waislamu hawalewi 2:121 Qur'ani. Wewe unafikiri tunaacha hivi hivi? Yaani uje udanganye watu hapa?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu.
Alafu alivyomjanja Yesu juu alijitoa akawa mbuzi, ndio sikuelewa. Qur'ani imezungumzia kwa ujumla, enyi watu tumwabudu Mwenyezi Mungu. Yeye anamwabudu Yesu, atakuwa wa grupu hiyo huyu.
Yeye anamwabudu Yesu na aya inasema tumwabudu Mungu. Twende.
Ambaye amekuumbeni nyinyi na wale kabla yenu,
Muumbaji ni Mungu, nilisema ni muumbaji asiyeumbwa. Yesu kaumbwa tumboni mwa Mariamu, alafu atakaja tena muumbaji. Huyu anayezungumza hapa ametuumba sisi mpaka huyu. Ndio tunaambiwa tumwabudu. Sijui unanielewa wewe?
na wale wa kabla yenu,
Na wale ambao wa kabila yetu wengi wamepita, wacha sisi. Kuna vidume wengine ambao walikuwa hata akitembea ni mrefu kuliko kigingi cha stima, walikuwa katika dunia hii. Angalia huyu. Twende mwanangu.
ili mpate kuokoka.
Ili tupate kuokoka lini? Ni sasa. Sasa 18:2-4 Qur'ani ndio tukupe kwanza sababu ya Qur'ani kuja.
18 aya yake ni ya pili. Inasema
Angalia sasa.
18:2 inasema hivi mwalimu wangu.
Twende mwanangu. Sasa ndio nini sasa? Alafu mwenyekiti muda upunguze, maana vyombo vikifanya muda unasimamisha.
Aya mwalimu wangu.
Kudhulumiwa waspendi.
Sijui nani anakanyaga waya. Inasema hivi, tuanze moja.
Hapo hapo mwanangu, teremka tu.
Aya, kimetengenea vizuri ili kiwaonye watu adhabu kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu.
Wale wanajua wao ni watu, mkono juu. Tutaona leo. Kama unajua we ni mtu, mkono juu. Kumbe hao wote ni mbuzi. Hao.
Inaendelea kusema,
Simeona watu wamenyosha na hao wengine kiwaonye watu.
na kiwapa habari njema wale wanaoamini ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele.
Twende. Safi.
Na akiwaonya wale wanaosema
Kiwaonye wale wanaosema huyu amechukua dakika 15 alafu baadaye asome Biblia aweze kuwa na mwangaza kidogo. Yani motoni hujaenda, ushaanza kuwa rangi hii mtoto. Ukifika huko itakuwaje? Tayari sana. Twende mwanangu.
ameshakuwa makaa. Inasema hivi, Mwenyezi Mungu, wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Yaani Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Qur'ani imekuja kuwaonya.
wao
Wao hao, huyu kwanza.
hawana elimu juu ya jambo hili
Ukisikia mtu amesimama sehemu yoyote inayokusanyika watu ukasema Mungu ana mtoto, wewe usiende mbali. Wewe mwangalie tu ukajua huyu hana elimu. Qur'ani inasema kwanza hana elimu. Wa kwanza ni huyu. Twende.
wala baba zao
Wala yule aliyemzaa hivyo hivyo. Wewe unacheza na Qur'ani, inapasua jipu katikati, waipiti pembeni pembeni. Mwenye kuzungumza hana elimu, baba yake aliyezaa mtoto akawa hana elimu, wote wawili hawana nini? Hawana elimu. Twende mwanangu.
hawana ujuzi juu ya jambo hili,
Tena we ujuzi huna, njoo msikitini tukufundishe ili uweze kujua Qur'ani inasomwaje. Yaani wewe twende mwanangu.
ila wanajisemea
Wanajisemea tu. Hatari sana. Hatuwezi enda hivyo.
Mpe hiyo ingine.
Gani?
Mpe hiyo mic.
Haya.
Endelea sasa.
Niendelee. Soma mwanangu.
Inaendelea kusema
Nini?
1 2. Wao hawana elimu juu ya jambo hili wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
Ndio. Safi. Ndio.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao,
Yaani unajua kinywa ndio kinaongea. Kama angekuwa analipia kodi, maneno mengine angepima, maana angeitishwa ushuru wa kuongea vibaya. Lakini anazungumza kwa sababu alipii kodi, ndio anazungumza tu. Twende.
hawasemi ila uongo.
Dakika 15 amewadanganya Wakristo wazee, vijana kwa watoto. Kisha akatoa 4:136. Hii inakuhusu vipi? Hii inazungumza na waumini. Yote yametoja ndani ya haya. Tunaamini mtume, tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunamwamini Qurani, tunaiamini na mitume wote tunawaamini. Wewe inakuhusu vipi? Yaani utoke uje utufundishe Qurani kwa uwanja? Hiyo haya si tunaamini, tena tunaamini wote kabisa, na vitabu vyao, Taurati, Injili na Zaburi tunaamini. Lakini aliyewekwa ndani ya uzushi uzushi, hiyo hapana. Wewe mtoto 2:116 akasema Qur'ani inasema ndio Mungu si amekumba wewe. Wewe ukishakuwa kafiri Mungu anasema, unampinga hata Mungu. Si Mungu ndiye anasema. Tena ukafiri ni sifa nzuri. Kwa wale wenye kuitumia. Yaani unampinga mpaka Mungu alafu akuache. Soma mwanangu.
Wapi mwalimu wangu?
2:16.
2:16 nasema na makafiri wanasema
Kumbe mtu akisimama akasema Mungu ana mtoto, kafiri.
eti Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Sasa Mungu amemwita kafiri, wewe unataka mimi nimuiteje?
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyomo mbinguni.
Ndiyo. Yesu ni kiumbe, malaika ni kiumbe, kasina ni kiumbe, na wote walio hapa ni viumbe wa Mungu. Sio atikawazaa. Kisha akatoa 19:19 akamaliza mwenyewe. Anasema Mariamu alichukua mimba, kumbe si mtoto amefungwa napi. Mimi nilikuwa natarajia waambie Wakristo malaika alikuja na mtoto amefungwa napi, Mariamu alikuwa na haki ya kukataa. Lakini kama ni mimba, si hata wewe unafanya kazi hiyo, mke anabeba mimba anaenda zake wewe mzee. Ha? Kuna shida hapo?
Anasema hakuiacha pale, utafikiri alibeba kama kikapu.
Sasa kwani ni maji yamewekwa kwa mtungi? Wewe wako akibeba anaendaga naye wapi? Si anatembea nayo?
Unajuaje hata anajua vile mimba inabebwa?
Huyo hatari sana. Mtu akibeba anaenda nayo, si ni ya kwake? Hiyo tushafuta. Alafu akasema wewe mtoto akasema 17:5 Mathayo, achana nayo, 5:37 Yohana.
Baba. Baba. 5:37 kitabu cha Yohana.
Utaandika sana mwaka huu. Hey.
5:37.
Ndio.
Sauti yake.
Si alisema Mungu alisema, unamsingizia mpaka Mungu.
Yohana 5:37. Mwalimu wangu, nilikuwa nimepewa ingine hapa inakaa kama
Ndio. Wewe wasikubadilishie, unajua ni wajanja, wamekuja na Biblia zile za ajabu ajabu mpaka Mormon nimeiona hapa. Na asomagi kanisani.
hatari sana. Baba. Inasema hivi. 37.
Ndio.
5 in 5.
Yohana.
Inasema hivi.
Huyo ni Yesu. Uje mpinge mpaka Mungu wako.
Inasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Baba aliyenipeleka amemshuhudia.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote,
We kasina hapa Kihunguro uliisikia wapi sauti ya Mungu?
wala sura yake hamkuiona.
Yaani sauti ya Mungu haijaisikika wala sura ya Mungu haijaionekana. Huyu hapa kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka imeonekana wapi? Ha? Tayari sana. Ndoto 1:49 Yohana wanangu nipe habari.
Baba. 1:49.
Yeye anasema mbingu hazijai katika vipande, na hii ingine ufute leo ya Biblia.
Hajaiona hiyo. Inasema hivi.
Ovyo.
49 inasema hivi.
Twende mwanangu.
Nathanieli akamjibu, Rabbi, wewe u mwana wa Mungu,
Ndio. Hilo ni swali Yesu anaulizwa, yani si mtoto mdogo, ni mzee ashaanza kumea tundevu kidogo kidogo hivi. Anaulizwa, wewe kasina hata Yesu hujamuona, unamwonaga tu kwa zile picha zenu za uongo ndio unamjua Yesu. Huyu mtu amekula githeri huko Israeli, anahojiana na Yesu. Anamwambiaje?
ndiwe mfalme wa Israeli.
Wewe ni mfalme wa Israeli. Maswali mawili, wewe ni mwana wa Mungu ama wewe ni mfalme wa Israeli? Yesu tujibie.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Nini? Ndiyo. Utaona mengine makubwa kuliko haya.
Haya, akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Nini? Utuambie we Mkristo, ni lini tangu zaliwe baba babu yako nani aliona mbingu zimefunguka? Wapi?
na malaika wa Mungu
Na hii andiko mnasoma kila siku.
wakikwea na kushuka
Nzuri tano nzuri.
juu ya mwana Adamu.
Juu ya wa Yesu ashamjibu yule aliyemuuliza wewe ni mtoto wa Mungu, anamwambia mimi ni mtoto wa Adamu.
Hawa wanatusumbua hapa.
Yaani machungwa inazaa machungwa. Yaani unapata pilipili uvune ngano, uliona wapi wewe mzee?
Mungu anazaa Mungu, mtu anazaa mtu.
Yaani wewe siku ile wewe utakuwa na mke, hata sijui kama unaye kweli.
Huu bata
Mkeo azae kifaranga ya kuku, tutajua yeye si ya kawaida. Kuku inazaa kifaranga. Mariamu ni mwanadamu, atakachozaa ni nini? Si ni mwanadamu.
si mtu.
Yesu anasema mwana wa Adamu mara 84 ndani ya Biblia. Huyu anakuja kupinga kiunguro. Yesu mtoto wa Mungu, Mariamu ndio Mungu. 3:11 Marko.
3:11 Marko inasema, na pepo wachafu
Twende mwanangu. Hivyo ndivyo nilivyo, mnipende tu. Si tunafundishana jamani.
sura ya kazi,
Sura ya kazi, maana huwa sicheki mambo ikifika hapo. Twende mwanangu.
na pepo wachafu
Idadi ya pepo wachafu hatujui ni wangapi. Pepo wachafu.
kila walipomwona Yesu walianguka chini mbele zake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana Mungu.
Nani? Nini? Nani wa hao ni mapepo wachafu ndio waleta itikadi hii. Kasina naye akaibeba mgongoni, ndiye anawatangazia mpaka watu Kiinguro hapa.
Majini yani.
Majini wachafu wale wabaya ndio kila siku pepo toka. Hao hawezi toka, si ni kwao huko.
Atoke nyumbani.
Aende nyumbani, aende wapi bwana? Kisha hao
Baba, endelea.
sasa hao ni wachafu. 1:32 Luka ni mjanja, ameenda 35. 1:32.
1:32. Alafu akasema kuna mtakatifu isipokuwa Isa. Tunakuja hapo mwalimu.
We. Na Mathayo si mtakatifu ovyo. Si umeandika Mathayo mtakatifu, Luka mtakatifu, Yohana mtakatifu, ati hakuna mtakatifu. Si niliwaambia mtu ni mwongo. Twende mwanangu. Na 2.
1:32, kitabu ni cha Luka. Alafu hii mic inaniua kweli. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Twende. Tunataka leo mtuambie na muambie wa Kristo aliyemuita Yesu mwana wa ni nani? Maana sio Mariamu. Sio Mariamu.
Aya.
Aliyemuita Yesu mwana wa Mungu nani? Maana ule ni utabiri. Ataitwa wakati gani?
Hao walikuwa na nia kuhujumu uchumi, kuja kunipatia mic hata itoe sauti. Inasema hivi, mwalimu wangu kwa raha zako na kusomea tena hapa.
Ndio.
Inasema 32. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa juu, na Bwana Mungu
Mwana waliye juu. Teremka. Sasa Mungu anajua mtoto ni wa nani. Huyu anamwambia Mungu, mtoto ni wa kwako. Twende mwanangu.
atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Baba yake. Kumbe mtoto ni wa Daudi, lakini huyu anampea Mungu cha lazima. Si upeane wa kwako tuone.
Mathayo 1:1. Kitabu cha ukoo Yesu Kristo mwana wa Daudi na Ibrahimu.
Cha wa nani na Ibrahimu. Ibrahimu anaweza zaa Mungu. Tena ni kitabu cha ukoo hicho tunasoma, ni kitabu cha ukoo. Mbare ya Daudi, hata Wakikuyu walikuwa enzi hizo. Mbare ya Daudi.
Daudi.
Daudi. Unaweka shada. Hatari sana. Wewe mtoto upo?
Baba sana.
Nipe 7:55 Matendo.
7:55 kitabu cha Matendo.
Hapa tumeambiwa ni mwana wa Mungu wa Adamu, tunauliza huko mbinguni vipi?
Hapa tunapanda mwendo kasi mpaka kule tukachunguze mambo.
Mpaka mbinguni tutamtembelea Mungu.
Inasema hivi 7:55.
Tulia mwenyekiti.
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume
Ndio. Nini? Umefanyaje? Huyu anatuambianga Yesu ni Mungu. Mungu atasimama mpaka lini? Mungu ana kiti cha enzi. Huyu amesimama.
wa Mungu. Hana kiti, hana kiti. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa
Kiti atoe wapi sita? Ndio. Mwana wa amefanyaje?
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mbinguni Yesu ni mwana wa Adamu, duniani ni mwana wa Adamu. Wewe sasa uje mpe Mungu mtoto ambaye si wa kwake.
Bado amesimama, ameshikilia chuma. Kipatikana na traffic analala sehemu.
Ndo lazima. Namwona kohani ashachukua rungu lake, na huwa sina tabia kubishana na kohani.
Aya.
Narejesha hii maiki. Sijui makohani ni wangapi, wasijielewaga.
Asante Mwalimu Yusufu na Mwalimu Suleiman. Vipi Ramadhani? Nafikiri Wakristo ambao pengine mmefika kwa sasa na Waislamu, msije mkasema hapa tunabishana, tunaonyeshana ubabe, si kawaida yetu. Lakini marafiki zetu wa Kiislamu walikuwa na mkutano kama majuma mawili yaliyopita hapa hapa, wakawa wanatangaza imani yao na wanaruhusiwa. Lakini sisi tuna tabia moja, tunapoweka mikutano kama hii tunawaalika. Sasa tumewaalika tuzijadili mada zile zile ambazo walikuwa nazo hapa. Mada ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu. Mkristo kaanza, Muislamu kaja, sasa anaingia Mkristo. Tunahojiana kwa heshima. Maandiko, hata ukiuma kiasi gani, waachie walimu wakaguane. Mwalimu wa Kikristo kwa dakika 10 tafadhali. Mwalimu Stephen Kasina, umkague jirani yake, je, kakosea ama kapatia?
Haya, asante sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nikiwa pale nilikuwa namhurumia huyu mzee, anasema ananifundisha, lakini ndio nikaona hali yake iko taabani sana. Hivi karibuni tutambeba na ambulance tukimpeleka hospitali, kwa sababu hajaelewa kwamba hajielewi katika mada ambayo anafundisha.
Mfano mwalimu wangu amekuja akasoma kitabu cha Luka.
Nipo.
Nataka niwaonyeshe ndio mjue huyu wazee, wewe uanze kufunga virago, utoke huko kuje kanisani. Ndio ujue amekudanganya. Mzee anasema hivi hapo ni kali. Amesoma Luka 1:32, hebu isome.
32, kitabu ni cha Luka. Inasema hivi,
Alafu akaona ndio ameingiza point kali sana. Wacha nikuonyeshe hii hakuna kitu. Soma.
huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana. 30 ngapi unasoma?
32. Inaendelea kusema, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi
Teremuka. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi.
baba yake.
Kwa hivyo akasema, unaona huyu mwalimu wa Kikristo kawadanganyeni, maana Yesu ni mwana wa Daudi. Wacha nikuonyeshe, huna taarifa vile Biblia inasomwa. Ndio sababu ukifanya mikutano yenu huwa mwaliki walimu wa Kikristo. Kwa sababu gani? Ndio mpeleke watu kwa kona. Mwalimu wangu 20 Luka hiyo 20:41 soma.
Nipo. 20:41.
Usikie kitu. Unaona anaandika, alikuwa ananikejeli, anaandika hiyo hajaisikia.
Hiyo ni mpya.
Soma.
Akawaambia,
Akawaambia, huyo ni Yesu akawaambia
wasemaje watu kwamba
kama huyu, wasemaje watu kama Yusufu kwamba
Kristo ni mwana wa Daudi?
Kristo ni mwana? Si umesikia akisema hapa saa hii? Teremuka.
Maana Daudi mwenyewe asema katika chuo cha Zaburi,
Maana sasa Daudi mwenyewe anazungumza katika chuo cha Zaburi na hao wanaamini Zaburi. Anasema nini?
Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata nitaweka adui zako kuwa kiti cha kuweka miguu yako.
Bwana alimwambia Bwana wangu. Teremuka.
Basi Daudi amuita Bwana, amekuwaje mwana wake?
Sasa kama Daudi anamwita Bwana, amekuwaje kwamba huyo Yesu ni mwana wake? Unaona kwamba hujielewi wewe. Ndio sababu nasema kidogo ni vizuri narudi shuleni kwanza. Unasema yenyewe hapo yenyewe sikuwa najua, wacha mmenielimisha nikaelewa. Lakini mwalimu wangu akakuja akasema 19, na kwanza ujue sisi wa Kristo daima ndio tutakuwa walimu wa Waislamu.
Nipo.
Mwalimu amekaa hapa dakika 15 hajafundisha, alikuwa anakagua maandiko yangu. Si unaona huyu? Si ungekuja hapo ufundishe. Yaani oh mwalimu kasema, oh mwalimu kasema, wacha nikufundishe. Biblia huijui wala taarifa ya kuijua huijui. Mwalimu wangu amesoma Matendo 19 umefika 27.
Nipo. Matendo ya Mitume
Akasema huyu Mungu aliyezaa ni Artemi, Mungu mke.
9:27.
19:27.
19:27.
Sasa wewe anza 23, tujue huyu Mungu mke ni yupi? Soma.
Inasema hivi, wakati huo kutakuwa ghasia si haba katika habari ya njia ile.
Ndio. 19 unasoma mwalimu?
Na Matendo ya Mitume 19:23.
23.
Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu
Ndio. Ndio. Alikuwa anafanya viekalu
vya fedha vya Artemi.
vya fedha vya Artemi. Kwa hivyo Artemi ni kisanamu ambacho kilikuwa kinaabudiwa na watu gani? Wa Efeso. Sawa mwalimu?
Kweli.
Soma 27 sasa.
27 inasema, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu,
Ndio. Akasema kazi hii yetu ati ni ya kuhubiri. Hapana, sio hii. Lazima usome Biblia ukielewa. Soma mwalimu.
bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi.
Bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu. Kwa hivyo huyo Mungu aliye mkuu ambaye ni Artemi anaitwa ni Mungu aliye nani? Mkuu. Kwa Kiarabu utasema namna gani?
Allahu.
Allahu Akbar. Huenda ndio huwa mnaabudu kule msikitini. Allahu Akbar. Huenda ni Artemi. Tunaona amejishika taba. Si uhame kwa Uislamu bwana. Unashangaa nini? Hayo ndio kushangaa sana. Akasema mwalimu 18:4 kitabu cha Qur'ani.
Nipo. Kitabu ni cha Qur'ani
Sikiliza hiyo andiko, nikuonyeshe hilo andiko hulijui, wacha tukuelimishe viwanjani siku ya leo. Soma.
18:4. Na kiwaonye wale wanaosema
Kwa hivyo hiki kitabu kinaitwa Qur'ani kimekuja kuwaonya wale waliosema,
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
kimekuja kuonya wale waliosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Teremka na andiko.
Inaendelea kusema, na hawana elimu juu ya jambo hili.
Ndiyo. Kumbe wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto hawana elimu, si ndio alisema mwalimu? Sasa tunataka kuangalia wale ambao hawana elimu ni Waislamu ama ni Wakristo?
Ndivyo hivyo.
62:2 Qur'ani.
Kitabu ni cha Qur'ani
Andika, usiogope kuandika hivyo. 2 Qur'ani.
62:2.
Wale ambao hawana elimu ni akina nani? Soma.
Inasema hivi 62:2. Yeye ndiye aliyeleta mtume
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu
katika watu wasiojua kusoma.
Kwa hivyo ameletwa kwa watu ambao hawajui kufanya nini?
Kusoma.
Na watu ambao waliletwa kwa ni Wakristo ama Waislamu?
Waislamu.
Wangapi wanasema Muhammad ni mtume? Mkono juu.
Ndio hao huko.
Hawa hawajui kusoma. Na kama unajua kusoma hapa, Muhammad si mtume wako. Hiyo ni Qur'an. Mzee anasema navumilia. Zidi kuvumilia tu. Sasa wale waliosema mwalimu kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto kina nani? Qur'ani 37:149 soma.
37:149 Qur'ani. Inasema hivi, waulize Makureshi
Ndio. Sasa wewe unaambiwa funga safari uchukue visa uende kule kwa Waarabu, ukawauliza Makureshi
wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu
wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu Kwa hivyo wanaosema ni Makureshi.
ana watoto wanawake. Kweli.
Wakristo hawasemi. Wakristo wanasoma. Wanasoma wapi? 17:5 Mathayo.
Kitabu ni cha Injili ya Mathayo
Utofautisha wanaosema na wale wanaosoma. Hiyo ni vitu viwili tofauti. Soma mwalimu.
17:5. Anasema kwa mwendo huo utabatizwa. Alipokuwa katika kusema,
Wewe unaona hata hawana amani kwa maandiko ambayo anatoka. Ndio wanazungumza hapo kabisa.
Dosi inaingia hivyo hivyo.
Wanatiana moyo, lakini ni dosi inaingia. Soma.
Inasema hivi, alipokuwa katika kusema,
Na hata mimi nilikuwa natamani yule ambaye alikuwa hapa anaitwa Yahya ibn Sharaf angekuwa hapa. Ndio nilikuwa natamani. Hawa ni kidogo wako chini sana. Soma.
tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
Tazama. Huyo mpigie simu ndio tunamtaka hapa. Soma.
na tazama sauti kutoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ikasema nini? Huyu ndio sawa. Kwa hivyo sisi Wakristo hatusemi, sisi Wakristo tunasoma. Tofautisha hayo mambo mawili. Lakini wewe ukisema akasoma 3:11 kitabu cha Marko, maskini nikamhurumia sana.
Kitabu ni cha Marko.
Kuwa Muislamu ni balaa. Soma mwalimu.
Ndi hatari hiyo.
Ni balaa sana.
Inasema hivi
Akasoma hiyo ndio akasema ati ameweka point. Ala, hata una aibu unakuja kuisoma hapa.
3:11. Inasema na pepo wachafu.
Alafu akasema Kasina ni mweusi na ameanza kuwa mweusi saa hii. Nitakuonyesha kwa Qur'ani mweusi kama wewe ndio unaenda motoni. Wewe unafanya kazi bure kwa Uislamu. Ukitaka kwenda mbinguni njoo kwa Ukristo. Ukikaa huko na wewe ni mweusi motoni. Afadhali Ramadhani ni mweupe kidogo. Hata wadanganyeni nyinyi. Nyinyi bara nyinyi wote weusi hapa. Soma mwalimu.
Inasema hivi, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake,
Pepo wachafu. Ani mapepo wachafu walianguka mbele yake.
wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Sasa Yesu aliwakubalia majini kumuita mwana wa Mungu. Teremka 12.
Akawakataza sana wasimdhihirishe
Yesu akawakataza sana. Kwa hivyo Yesu alikataza mapepo kusema kwamba yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwa sababu Yesu hakutaka imani ya mapepo. Sasa alipowakataza walikimbilia wapi? Qur'ani 72 andiko lake la kwanza mpaka 3.
Inasema hivi, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini, wala hatamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Sema sawa. Nilisikia Qur'ani nikasema nini? Kwa hivyo teremka wala teremka kwa hakika
Kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
sawa wala. Kwa hivyo majini wakakuja wakadai kwamba Mungu hana mwana. Sawa sawa mwalimu? Kwa hivyo ukiona mtu duniani leo, hata hapa Kauguro, sijui Kauguro ama Kiuguro, ukiona mtu hapa leo anasema Yesu si mwana wa Mungu, ameongozwa na imani ya nani?
Ndivyo hivyo ya jini.
Mapepo mabaya, majini. Sasa kama ukitaka usiongozwe na majini, njoo kwa Yesu Kristo useme Bwana, nimekuja kwa Yesu, nimkubali ili upate kuokoka kama vile maandiko yanavyosema. Lakini ukizidi kukataa unaenda wapi? 3:36, hiyo nitasoma. Uumwe, ucheke, uruke juu kwa mwezi, uteremke chini, itabaki hivyo. Soma 3:36.
5:336 Yohana. Acha nikamate mwalimu wangu. Inasema hivi,
Mwalimu subiri.
Oh, ni muda umeisha.
Sekunde chache tu 30.
Soma.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
Maana alikuwa amekorofisha kwa sauti na kuja hapo. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
asiyemwamini mwana
Asiyemwamini mwana kama wale mabwana hataona uzima, bali inafanya nini?
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Mzee, usisikilize maneno ya hawa jamaa. Mkubali Yesu Kristo, uamini kwamba ni mwana wa Mungu, upate uzima wa milele. Ukizidi kukataa, lamu yalidi walamu yulad walamu yakula kufuwan, ni jehanamu unaenda. Hakuna Firdaus unaenda, ni jehanamu unaenda. Kwa hivyo kubali kwa Yesu Kristo upate uzima wa milele. Mbarikiwe.
Asante mwalimu upande wa Kikristo, Mwalimu Stephen Kasina. Ndugu zangu, mkutano umeanza leo na tuko hapa wiki nzima. Kwa sababu gani? Kama Wakristo tuna jukumu la kutoka makanisani kuelezea watu imani yetu, ndio jukumu letu, na sitaki kupoteza muda. Sasa tumebaki na upande wa dakika 10, upande wa Kiislamu. Wakimaliza na kuombeni nyinyi wasikilizaji muwaulize walimu maswali. Sasa akichukua dakika 10, maswali yanaanza moja kwa moja. Basi karibuni kwa dakika 10.
Anasema nimuonee huruma, anaanza kuniangalia na macho ya huruma huruma. Sijakuja kuhurumia mtu hapa. Sasa mimi nashangaa na huyu mtu. Tatizo yeye ndiye haelewi kitabu ama ni mimi? Kwanza amesema yeye na Wakristo wanaenda mbinguni. Mimi sikatai. 34:4 Isaya. Nikuzike kwanza alafu nije nirekebishe.
34:4 kitabu ni cha Isaya.
Mimi hapa nakuja kufuta tu, hamna Kristo wala mwana wa Mungu. Twende mwanangu.
Inasema hivi 34:4, na jeshi lote la mbinguni litafumuliwa na mbingu zitakunjwa kama karatasi.
Nini? Ndio. Ndio. Naam. Wameambiwa Wakristo wote wanaenda wapi?
Mbinguni.
Wakikunjwa hivi wanatupa wapi?
Labda huko kwenye pupu.
Kuna Mkristo hapo? Si hatuendi mbinguni. Tunaenda hapa 23:43 Luka. Kwanza tukuonyeshe sisi na Yesu tunaenda wapi. Wewe enda mbinguni mkakunjwe na karatasi.
Luka 23:43 inasema hivi, mwalimu wangu nishafika.
43. Huko si ndio tunaenda na kina Yesu tukanywe supu. Wewe mbinguni ukakunjwe, shauri yako.
Kisha akasema, Yesu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Nini? Yesu nikumbuke. Ndio.
Yesu akamwambia, amin nakwambia
Nini? Amini amini nakwambia leo si kesho, leo hivi.
leo hivi hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Nami wapi? Peponi. Waislamu tunaenda wapi?
Peponi.
43:68 Qur'ani.
43:68, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu na ni kiboko kwa makafiri.
Yesu anaenda peponi, Wakristo mbinguni. Firi wanaopinga sheria za Mungu. Twende mwanangu.
Inasema hivi, enyi waja wangu mlio wazuri,
Nini? Tena Mungu anawasifu Waislamu. Hilo andiko kwa Biblia huwezi pata, eti waja wangu mlioziri wa Kristo itoke wapi?
hamna hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Twende mwanangu. Yaani siku ya kiyama si hatuna wasiwasi ya nini?
wala hamtahuzunika.
Wala yani huzuni yao sisi tujishike hivi hamna.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Twende. Nini? Kamili. Ukipata andiko wa Kristo kamili wanaenda mbinguni ama peponi, unanibatiza. Hiyo wapi?
ingieni bustanini peponi, mkastarehe humo nyinyi na wake zenu.
Wapi? Tukafanyeje? Sisi na wake zetu tunaingia huko kwa raha zetu, tukanywe supu na kina Yesu. Wewe ukaume mbingu ukunjwe ukunjwe we motoni koko kuisha.
Pu.
Alafu akasema eti wale Yesu anasema hawana elimu, Qur'ani inasema hawana elimu, akasema ni sisi. Huyu hajielewi. Eti anatoa 62 hawajasoma. Mtu kwanza ndio anakuwa anasomeshwa, ndio anakuwa na elimu. 7:14 Yohana.
7:14 kitabu cha Yohana 7:14
Hata Yesu hakuwa na elimu. Wewe wapi? Yesu mwenyewe hakuwa na elimu, wewe uwe nayo. Twende mwanangu.
inasema hivi, 7:14 kitabu cha Yohana, nimefika hapo.
Nini? Twende mwanangu.
Inasema karibu niseme bismi. Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Ndio. Safi. Yaani Yesu ameingia hekaluni anafundisha, sio kanisani.
Wayahudi wakastaajabu wakisema,
Wayahudi walikuwa ni wasomi, watu wameisoma Torati, wakasemaje?
amepataje huyu kujua elimu
Amepataje huyu mtoto kujua elimu?
ambaye Hakusoma. Na hawa pia wasema tu wanasoma. Yesu mwenyewe hajasoma.
Qur'ani ilikuwa inazungumzia kina nani? 4:13 Matendo. Hao ndio hawana elimu. Wewe wapi?
Matendo 4:13.
4:13. Unadandia gari upande wa mbele utaumia.
Taumia sana.
Twende mwanangu.
Inasema mwalimu, inasema hivi. Basi walipona ujasiri wa Petero na Yohana.
Petro si alimtaja Petro ndiye alisema Yesu ni mwana wa Mungu kwanza, huyo ni Petro.
Ndio.
Twende.
Ukitaka jiwe ama Kefa na Yohana, na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Na Yohana na nini? Kwanza hao watu wawili wote hawakuwa na elimu, ndio wamesema huku Yesu ni mwana wa Mungu. Hawana elimu.
watu wasio na elimu, wasio na maarifa.
Ndio. Yohana na nani? Na jiwe Petro. Wewe. Alafu mimi nashangaa. Nimetoa 1:32 Luka, kuna utabiri ataitwa huyu, akaja akatoa 20:44 Luka. Si zinapingana hizi mbili, ni gani ya kweli?
Amekataa kwa
Biblia inasema mtoto ni wa nani? Tena isome tena, hawajasikia hawa. Mungu ndiye anasema ni wa Daudi. Wewe unakuja unasema sio wa Daudi, ni wa nani? Wa kwako.
Luka 1:32, sio?
Twende.
Marko, Luka 1:32 inasema hivi.
Ndio.
Hii Biblia mpya kweli kweli.
Harakisha, ameenda kwa Korani amekorofisha.
Inasema hivi, huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Ndio. Yaani tukiambiwa ni mkuu, Waislamu hatujapinga neno Yesu kuwa mkuu. Hatujapinga hilo.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Tunakubali. Na Bwana Mungu. Kumbe Mungu anajua mtoto ni wa Daudi, lakini huyu utakunywa maji sana safari hii. Anasema mtoto ni wa nani? Tano nzuri. Nakupenda mwenyekiti. Lakini si kwa upendo ule. Mungu ametuambia ni mtoto wa Daudi, tukatoa Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa mwana wa Daudi, cha Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Wewe unamuita Yesu mwana wa Mungu wewe. Sasa akakuja akakorofisha hapa sasa. Hapa ndiko alikorofisha. 13, 16, 13 bado na hoji. Mathayo.
Mathayo 16:13 inasema habari za Petero
Badilisha mwanangu 72:3 Qur'ani.
72:3.
Akaanzia moja eti katika kufuta machozi anaenda kwa Qur'ani, umekufa.
Kifo cha mende, miguu juu.
Hivi miguu juu hivi. Unajua mende hufa miguu juu. Twende mwanangu.
72:3 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Anzia moja, ameanzia moja.
Aya, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema,
Na yani kundi moja la majini lilisikia Qur'ani ikisomwa likasemaje?
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Qur'ani ni ajabu kwa mtu yeyote asiyeijua, tena inaongoza katika uongofu.
inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeamini,
Kwa hiyo sasa viumbe wakiamini kitabu cha Mungu kuna matatizo gani tena?
wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Kumbe majini hawa walikuwa washirikina huko mwanzo, walikuwa washirikina, wana miungu tatu kama kona za sambusa.
Ndio
Mungu wao alikuwa na mtoto. Walipoisikia Qur'ani wakaona kumbe Mungu hana sifa hiyo, wakaacha ushirikina,
wakaachia wengine hapo
wakaachia wengine. Wakina nani hao?
katika Marko 3:11, na pepo wachafu kila walipomwona Yesu, kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake wakalia wakisema,
3:11 wakaachwa hao. Ndiyo, ndiyo. Wacha huyu Kasina amekula ugali hapa, hata kuanguka anguki. Wale walikuwa wanaanguka kwa kumwogopa Yesu.
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Tena wanamwambia wewe, kwa uhakika wao, wewe mwana wa Mungu. Wacha wewe unaongea ongea hata jasho ikutoki. Wao wanaanguka kabisa. Wewe mwana wa Mungu, twende.
Akawakataza sana wasimwambie mtu neno lile.
Ndio.
Turudi kwa
We, isome vizuri.
oh, najua nilikuwa ni roho.
Isome vizuri. Kuna neno aliinjika kwa Kiswahili ambacho hajui. Twende mwanangu.
3:11 kitabu
Soma vizuri.
Marko.
Mariko.
Cha nifike hapo mwalimu wangu, maana tulikuwa tushafunika. Nisome kama ilivyoandikwa.
Kabisa.
Nimefika. Inasema Akawakataza sana
Akawakataza sana. Walipokatazwa walikubali kukatazika,
wasimdhihirishe.
wasimdhihirishe, kwa sababu imeandikwa, we ukasoma, imedhihirishwa tayari. Wewe ukiniambia usiniite mwizi na nishakuita, watu washajua, wanaanza kukuita mwizi, si imedhihirika? Ni wapi alipinga? Hatutakuita tena, iko ovyo.
Fundisho Kiswahili eh?
Tena 670. Hao mashetani si hao hao 670.
6:70. 6:70 Yohana. Je, sikuwachagua ninyi thenashara
Wanafunzi wa Yesu walikuwa 12.
na mmoja wenu
Kumbe 13 walikuwa wanadamu. Mmoja ni shetani ambaye ndiye amezaa kikosi hichi chenye kuzungumza Yesu ni mwana wa nani?
ni shetani? Allahu Akbar.
Njoo uje ufute kitabu chako uandike kingine, bado tutasoma. Kwa hiyo tunabaki pale pale Qur'ani 18:4 hapa, wewe 9:30 Qur'ani.
9:30, naona sekunde zinaelekea 9:30. Qur'ani inasema hivi.
Avumilie tu kidogo mwenyekiti, hiyo haya isomwe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nimefika hapo mwalimu wangu.
We mtoto kuna bismillah hapo.
Inasema hivi, kuna bismillah hapa. Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe tabia hii ya kusema Mungu ana mtoto sio hawa walianza.
Na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Mayahudi walianza, wakaja Wakristo hawa wakina Pepele Pepele hawa.
Wanasema haya, hao ndio wasema kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
Ndio.
Wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Kumbe hawa ni waigaji tu, lakini wakifundishwa vizuri wanaweza kuacha. Twende mwanangu.
Muda umeisha.
Haya, ubarikiwe sana mwenyekiti.
Asante walimu. Mimi hapa kazi yangu ni kuweka mambo sawa na kuwakumbusheni Wakristo kwamba hapa, kwa sababu mambo mengi tumezoea kuhubiriana. Mimi nalijua hili sana, maana viwanja hivi vishawahi kuja hapa miaka kama miwili ama moja. Wakristo tumezoea kuhubiriana. Mkristo jioni anamhubiria Paulo, na Paulo naye anayekusumbua anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, kasoro tu anavuta bangi, unamkumbusha tu. Lakini sikilizeni imani ya marafiki zetu Waislamu, chochote tunachoamini wao wanakipinga. Hawa ndo watu wa kutoka majumbani, tujadili nao ili wajue ukweli. Nawaambieni ukweli. Lakini nimekumbushwa kwamba baada ya debate hii kukamilika, maana tunaingia katika programu ya maswali, kile kitambaa hakijawekwa pale kuandikia maneno mengine. Pana kipindi kizuri sana, pana project itarushwa pale. Kwa hivyo baada ya kumalizana na Waislamu, basi tutaendelea na program kwa muda mfupi tu. Kwa hivyo utaweza kuchukua muda wako. Tumeanza leo, tunamaliza siku ya Jumamosi ndani ya hivi viwanja. Mada ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu. Mkristo katoa ushahidi wa kuthibitisha, Muislamu akaja akakanusha, katoa pia ushahidi wa kwake. Sasa tunaingia kwenye maswali. Na kawaida swali nadhani kutoka upande wa Kiislamu, sio? Ehe. Sijui kama kuna Muislamu ananisikia. Swali linatoka upande wa Kiislamu. Kwanza nimeona kuna walimu wengi kando na Waislamu walikuwa wanasema simama hapo hapo, utaona utaonyesha. Sasa hao ndio wenye kuuliza maswali. Kwa hivyo naomba tafadhali, kama kuna Muislamu mwenye swali, na naombeni kitu kimoja, sote hapa wengi wenu mmekwenda shuleni, mada ya leo muipeleke kama vile walimu wameipeleka, msitoke nje ya mada. Ukija kuuliza swali, uliza swali ndani ya mada, usije ukauliza swali ambalo halimo ndani ya mada. Pande zote mbili, Wakristo kwa Waislamu. Na mwalimu ananikumbusha kwamba kuna DVD za mada ya leo ambazo zimebakia chache. Zipo DVD za mikutano mbalimbali tumefanya sehemu mbalimbali. Lengo zile DVD zinakusaidia, tutakapotoka Waislamu wakija utakuwa ushapata knowledge. Nani mwenye swali? Haya, karibu.
Nisimame huku huku au kule?
Popote tu, pengine unataka kusomewa,
Haya, haya.
pengine tu jina, maana wewe ni mhadhiri mkongwe sana, siwezi nikakwambia mengi, ni jina tu, kisha tuandike swali dakika mbili.
Sasa we kama unanijua mimi mkongwe, jina langu siulitaje.
Lakini sasa mimi hao siwezi kumtaja, kaitaja vibaya.
Asante. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Isa John Luvanda. Alhamdulillah. Swali langu ni dogo sana. Nimesikiliza hapa, nimeona kuna maandiko yanagongana gongana. Hiyo Biblia Inataja Yesu mwana wa Mungu. Hiyo hiyo Biblia inataja Yesu mwana wa Daudi. Sasa naona walimu hawa wanazozana zozana hapa tu, hawatuelezi ukweli. Swali langu ni dogo kwamba huyu Mariamu huyu kwa nini hakuwaambia watu kwamba huyu mtoto niliyemzaa baba yake ni fulani, kama wanavyofanya kina mama wengine, ili kuondoa utata huu? Na sababu ya kuuliza hivi, mama ndiye anayemjua mtoto kazaa na nani. Mimi Muislamu na wewe Mkristo kugombania Yesu kwamba ni mtoto wa Mungu au sio mtoto wa Mungu, hiyo kesi sisi hatuiwezi. Mwenye kuiweza ni yule mwenyewe aliyemzaa yule mtoto, ndio atuambie kwamba huyu mtoto ni wa nani. Unanielewa vizuri eh? Luka 2:41. Hebu tuweke sawa, alafu mje mnijibu wenzangu, au nimekosea hapo? Naomba tuchangamke kidogo. Luka 2:41, anza hapo.
Luka 2:41.
Ndio. Yaani huyu mama amalize kesi.
Ndiyo baba.
Mama amalize kesi.
Inasema basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Sawa. Kumbe huyu Yesu ana wazee wake, maana yake yuko baba yake na yuko na nani? Na mama yake. Sasa sisi tunagombana nini? Hebu tueleze mama, umalize utata. Huyu mtoto ni wa nani? Twende mama.
Na alipopata umri wake miaka 12
Yesu alipopata umri wa miaka 12
walipanda kama ilivyokuwa desturi siku ya sikukuu.
walikwenda Yerusalemu kama siku kawaida ya sikukuu.
Walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Sawa. Wakati wazazi wawili wanarudi kule Yerusalemu, yule mtoto alibaki kule Yerusalemu, wao wakijua yuko kwenye safari, kwamba mtoto wetu tunaye, baba na mama. Twende Mariamu, tuambie, utumalizie utata, huyu mtoto ni wa nani? Twende.
Wacha tufike mpaka 48.
Naam.
Na walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu,
Ndio. Sikiliza mama wa Yesu anavyomwambia. Hamwambii Mungu wangu au mtoto wa Mungu, anamwambia mwanangu, mwanangu,
mbona umetutenda hivi?
mbona umetutenda hivi?
Tazama,
Tazama, subiri. Mariamu anamwambia mwanangu, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tunakutafuta siku zote hizi.
tazama mimi na baba yako
Mariamu anasema tazama mimi, mtizame mimi mama yako, alafu umwangalie na baba yako hapa pembeni. Twende.
tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Na unaona maneno haya? Sasa hapa aya imeisha. Sasa nataka Wakristo mnieleze, huyu baba aliyekuwa na mke wake wanamtafuta mtoto wao, tena namwambia mwanangu. Huyu baba na huyu mama walikuwa wakimtafuta mtoto wao, baba yake nani na mama yake nani? Hebu Mariamu tusaidie hapa kiungulio ili tukae vizuri inshallah. Salamu alaikum.
Asante shekhe kwa kuhubiri, maana ameuliza swali. Jamani, mimi sitaki kuongea, umesikia? Yaani hili swali limeulizwa na mwalimu wangu, ninaona hana shughuli, maana hili limeulizwa na nizamu ya Mkristo kulijibu kwa dakika ngapi jamani? Muda unatosha dakika 5? Walimu wangu, unatosha? Maana itakuwa pengine inatosha ama tatu tatu. Sheikh Yusuf, Muislam, vipi muda unatosha 5 5? 5 5 inatosha ama tatu tatu? Maana time 5 5 3 3. Haya, Mwalimu Stephen Kasina amesema pointi muhimu, anayejua baba ya mwana hasa ni mama. Tatu, kamata wewe.
Asante sana mwalimu, bwana mwenyekiti, nashukuru na kwa mwalimu ambaye ameuliza swali. Lakini ukiangalia yule mwalimu alipokuja hapa amedhani kwamba ametundika swali ambalo aliwezi jibiwa na Mkristo. Lakini hilo ni kama vile mwalimu mwenza huwa anasema ni kama kwenda polisi na unauliza hapa kuna tear gas, unaona utafanyiwa kitu gani? Maana amekuja na akasoma andiko mwalimu, na akajua akimaliza ile andiko Wakristo watajua hakuna kitu ameuliza. Amesoma kitabu cha Luka 2 Soma mstari wa 48, sikiliza.
Kitabu ni cha Luka 2:48. Na walipomwona walishangaa.
Na usikiliza andiko hilo, alafu nitawaonyesheni kwamba huyu kawadanganyeni. Mbinguni ama peponi hamuendi na wake zenu. Wake zenu wanaachwa hapa hapa. Nitawasomea kitabu, soma.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Sawa,
Tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Tazama baba yako
Akawaambia,
Sasa usikilize, akufika aya 49. Yesu akawaambia nini?
kwa nini kunitafuta?
Kwa nini nyinyi kunitafuta? Akizungumzia nani? Yusufu na Mariamu. Kwa nini kunitafuta nyinyi?
Inaendelea kusema hivi, hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu.
Soma. Hamkujua kuwa imenipasa kuwemo ya hivi. Alikuwa anazungumzia nyumba ya Yusufu. Inna lillahi. Tunaona vile amejishika, ameona ni kweli hapa nimeelewa.
Makofi wa Kristo.
Yaani hiyo unazungumzia maana alikuwa katika hekalu na Yesu akafundisha hekalu ni nyumba ya baba yangu. Baba yangu ambaye yuko wapi? Mbinguni, si ya Yusufu.
Mbinguni.
Yusufu alikuwa nani kwake? 3:23 kitabu cha Luka hapo hapo.
3:23 Luka
Yaani wewe utoke msikitini utufundishe Wakristo Biblia. Hii ni ajabu sana.
inasema hivi, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akadhaniwa kuwa
Soma. Yesu mwenyewe Huyo ni Mswahili akidhaniwa kuwa kama vile huyu alivyo, wanadhani kwamba ni mwana wa Yusufu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu aliye juu.
ni mwana wa Yusufu wa Eli.
Mwalimu wangu, hiyo nimejibu.
Nipo.
Unajua Muislamu hawezi sema nimejibiwa, ataenda baadaye kupigana simu, bwana, mimi naomba niokoke na nisitaki mnibatize peupe, ndio najua itafanyika. Tutaja namba ya simu. Akasema hivi mwalimu kwamba wao wanaenda peponi wao na wake zao.
Nipo.
Ukurasa 52, mwalimu mwenyekiti hajasimama.
52 asema mtu atapewa nguvu.
Nimeweka nyota hapo. Nimeweka nyota hapo mwalimu.
Inasema hivi, na humo watapata wake
Na humo utapata wake, si ati utatoka na hapa duniani. Kwa hivyo hao wake zenu wa Kiislamu mnawadanganye, mwalete kanisani. Mtapata wake wapi? Huko.
Huko.
Mwenyekiti.
Sekunde 7 mwalimu wangu.
Sekunde 7. 3:36 wewe.
Hata zimeisha.
Asante.
Lakini ushamaliza kazi. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nione kwa ishara kama Wakristo wapo. Ehe. Haleluya. Mkutano tumeanza leo, mkutano wa heshima mpaka siku ya Jumamosi. Sasa zamu ni ya mwalimu wa Kiislamu kurudi, ndio utaratibu. Siku moja mfanya na walimu wazuri kule Sultani Hamudu. Akiuliza arudi, akasema nzuri hawa. Wazuri sana. Mwalimu yuko wapi? Wewe ndio unasema dakika 3. Ruhusa bwana, ruhusa. Nenda, microphone iko kule. Dakika 3 jameni. Asante sana. Tunakwenda vizuri. Akimaliza Wakristo ndo wanaouliza swali. Akimaliza yeye.
Asante sana. Mimi nitashangaa kitu kimoja. Yaani mama anamjua mtoto wake na baba yake, alafu mtoto anamkataa mama yake kwamba huyu sio baba yangu, mimi baba yangu yuko mwenye nyumba hii. Yaani Yesu kang'ang'ania nyumba ya tajiri, alafu kakubali kwamba huyo ndio baba yake kwa sababu wao ni maskini. Huu ndio mtihani uliopo. Ndio maana nikauliza mimi, huyu Mariamu atuambie ukweli. Alafu naomba msomaji, shuka ya 49 Luka, uache uone Yesu kilivyo Mariamu alivyoumia ndani ya moyo wake kuona kwamba mtoto wake anamkataa mbele za watu, anamkataa babake mbele za watu, anamng'ang'ania baba asiyemjua hata ilikuwaje. Soma ya 49, shuka chini.
Inasema akamwambia,
Nilikuachia makusudi tu ushuke huko chini. Twende.
kwani kunitafuta?
Kwa nini kunitafuta? Fanya haraka.
Hamkujua ya kuwa imenipasa kwamba katika nyumba ya baba yangu?
Sawa?
Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia.
Ndio. Sawa.
Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake.
Sawa. Moyoni mwake. Yaani Mariamu mama yake aliyaweka hayo moyoni kwamba mwanangu, unamkataa hata baba yako, unatafuta baba mwingine kwa sababu ana nyumba kubwa, unaona mkamba hafai, unamkimbilia Mkikuyu kwa sababu ana ghorofa 8.
Yesu aliyaweka moyoni. Ndio maana nilitaka mwalimu hapa, mama yake aliyaweka moyoni.
Mamake aliyeweka moyoni.
Nilitaka mwalimu amjue Mariamu anamjua babake Yesu. Alafu pili katoa kitabu. Mara nyingi kwenye mijadala sisi vitabu vya makanisa huwa tunaviacha huko na vya misikitini tunaviacha huko. Tunajadili Qur'ani na Biblia, ndio vitabu mama. Umeona? Sasa ametoa kitabu cha kwamba kule Waislamu wakienda peponi watapewa wanawake huko. Mtu yeyote akishaingia kwenye ufalme wa Mungu, manake duniani hakuna tena binadamu. Hawa wanawake wote tutapewa huko. Hata Yesu mke wake bi harusi na yeye atapewa huko. Katika kitabu cha Ufunuo, mwangalieni bi harusi mke wa mwanakondoo, na yeye atapewa mzigo huko. Manake hapa duniani kutakuwa hakuna kitu. Nataka uelewe kwamba unaposema huko atapewa wanawake, manake hapa duniani hakuna tena aliyobakia. Swali langu ni kwamba uje utueleze yule Mariamu aliyaweka moyoni maneno yepi aliyoyaweka moyoni mpaka yakawa yanamuuma? Hapa ndio tufafanulie na utuonyeshe baba yake.
Hayo yote.
Sekunde 13 umebakisha, lakini muda umeutumia vizuri. Nashukuru walimu kutumia muda mzuri. Jamani, tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri sana. Umemsikiza mwalimu wa Kikristo na wa Kiislamu? Mwalimu wa Kiislamu ameinsist kuna wake huko. Yesu anakuja kuoa.
Wa maana
Wacha nitafute. Kuna DVD mwalimu anatembeza. Ndugu zangu, hizi DVD ndio zimefanya watu kuwa walimu. Nafikiri ni shilingi 100 DVD original hizi, sio? Ziko za mada, umechukua za mada. Ziko mada ya leo, mada zote unaweza ukamuulizia mwalimu ili utafaidika. Sasa naomba aweze kuuliza Mkristo. Mkristo yupi mwenye swali? Lakini umeona kama vile Muislamu kauliza swali ndani ya mada, na kuombeni pia vile vile Mkristo aulize swali ndani ya mada. Yupi Mkristo? Maana na macho mawili huko nyuma, sijui kama kuna moja. Wakristo, nani mwenye swali ndani ya mada? Ama mimi na hamu hapo ya kuuliza. Yuko wapi? Njoo bwana, njoo bwana mkubwa. Ndio nasubiri. Nenda, kuna microphone pale sio? Haya, nenda pale chukua microphone pale kwenye nini? Msaidie ndugu yangu microphone.
Asante sana wenzangu.
Habari yako?
Salama.
Hebu tukumbushe jina rafiki yangu.
Mimi naitwa Samson Obiero.
Mkristo sio?
Yes.
Mada ya leo umeikamata?
Ninaona mnahangaika.
Tulia kidogo. Mada ya leo umeifahamu?
Nawaambia ninaona mnahangaika. Wacha
Subiri. Mada ya leo umeifahamu?
mada iko na mimi.
Haya.
Sasa nataka kuwauliza, kwa nini mnaangazia Mariamu?
Nakuuliza swali moja.
Kwa nini hamuangazii Josefu?
Naomba ukaribie uchukue microphone.
Sikiza niku
Chukua microphone kwa huyo bwana. Kama kuna kitu ambacho tunahofia kwa mkutano kwa my brother, hatutaki mtu ambaye anaweza akachanganya akili za watu. Unaona hao waliosimama hawa ni wasomi. Hawa watu wametoka makanisani ni wasomi kuliko sisi. Kwa hivyo kama hujaelewa mada, huruhusiwe kuja hapa kwanza kusema mbona tunachanganyikiwa. Hatuchanganyikiwi. Hakuna mwalimu amechanganyikiwa. Kwa hivyo naomba Mkristo ambaye ana mada. Ndugu zangu, ni mkutano unapeleka watu sehemu mbili. Nataka muelewe. Ukupeleke motoni ama ukupeleke wapi? Uzima. Kwa hivyo haturuhusu kabisa mtu ambaye hajaelewa mada kuchukua microphone, because najua nyinyi ni wasomi na mmevumilia mpaka mdau. Kumbukeni Waislamu wamechukua chapchap kwa swali. Kama unaona kuna swali wataka kuuliza lakini nimekupotea, una haki ya kumuona mwalimu akakurekebishia. Tunakubaliwa. Singependa walimu waulize. Yes.
Basi mimi nataka kuweka swali wazi hapa.
Njoo simame hapa.
Sawa.
Yeah, asante rafiki yangu. Tupe jina tu, mimi napenda sana watu wasiwaite wewe. Jina muhimu.
Niite Mutuku.
Haya, Mtuki. Haya. Mtuku.
Yes.
Oh, haya.
Mutuku.
Sawa rafiki yangu.
Nataka niulize, nafurahia mpaka hapo vile mjadala unaendelea na ndugu zetu kibinadamu Waislamu Wametupelekesha na tumeweza kujifunza yaliyomo katika akili zao na vile wanavyoelewa maandiko haya. Katika kitabu cha Mathayo 5:17,
Unataka somwe 17:5.
17:5, naomba hapo unisomee.
Inasema hivi: alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Hayo maneno mnayakubali nyinyi Waislamu? Naomba mnijibu hapo. Hayo maneno mnayakubali? Sauti ikatoka na ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, musikizeni yeye. Je, mnamusikiza? Mnayaamini hayo maneno? Asante sana mwenyekiti.
Asante muulizaji, swali zuri. Je, swali zuri. Haya maneno mnayaamini, mnayakubali? Dakika 3 mwalimu. Haya. Nani ama mmechoka kusoma niwasomee? Maana mimi niko upande wote. Nisome wapi? Nikusomee unabatizwa usiku. Dakika 3 tumsikilize mwalimu wa Kiislamu.
Aya. Umesema unaitwa Mutuko eh? Mbona nikunjia uso? Si ndio jina lako au?
Haya Mutuko.
Mutuko. 17:5. Mbona swali zuri tu. Kumbe hata yeye hajui. Alimesema eti sisi tunasoma kwa vichwa vyetu. Wale wenye kutoa maandiko wakaweka hapa pia walitumia vichwa vyao. Una habari hiyo? Wewe nitakuonyesha.
Inasema hivi 17:5 Mathayo.
Twende.
Na alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Safi. Ndio. Ndio. Yeye akauliza kama tunakubali. Si ndio swali lako? Hatukubali kwa mfumo huu. 16:24 Luka.
Luka
Mbona walioitwa mwanangu huko ni wengi tu? Sijui unanielewa?
16:24. Maandiko yanasema kama nitakavyosoma.
Twende.
Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu.
Baba. Ndio. Nini? Safi. Ndio.
Ibrahimu baba hapo.
Baba huyo. Si yuko juu na nikunjia uso.
Ibrahimu akasema, mwanangu. Ibrahimu akasema, mwanangu,
Mwanangu. Sauti ya kwanza hiyo ni ya Ibrahimu ya kusema mwanangu.
kumbuka ya kwamba wewe.
Inatosha mwanangu, sawa eh?
Sawa kabisa.
Sasa ingine ambayo sisi tunasimamia hapo hapo ni 5:37. Huyu mheshimiwa huyu kasema haijasikika, wewe ulijuaje ni ya Mungu? Twende mwanangu.
Yohana
10:37.
5:37. Sauti.
Ndio.
Wacha nifungue kabisa. Inasema hivi. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Kumbe Mungu ambaye ndio Baba amemshuhudia nani?
Kwa imani yao.
Yesu kwa imani yao.
Sauti yake
Sauti yake huyo Baba
hamkuisikia wakati wowote.
wowote tangu siku hiyo mpaka leo.
Nasema at any time.
Wakati huo mpaka leo, wewe uliisikia wapi? Ndio uulize swali la aina hiyo. Twende mwanangu.
Wala sura yake hamkuiona.
Wala hiyo sura ya Mungu. Sasa wewe unakuja kutuuliza kitu ambacho hakuna. Kakunja uso kama kalamba ndimu. Ndio kawaida hiyo. Sasa bwana, sisi tunabaki tu pale pale kwamba yeye anataka kutuingiza hapo tukubali Yesu mwana wa nani?
Tafikiri anapuliza moto.
Wa Mungu. 1:49 Yohana.
1:49. Leo mimi ni msomaji, naona muda nao ndio huo umekatika katika.
Ndio huo umekatika eh?
Sekunde 5. Waachie.
Haya.
Asante sana. Mie sana weka hapa tu tunaona sote. Nafikiri Wakristo tunaelewana kwamba mkutano huu si mabishano bali tunaelimishana. Ni vizuri kuijua imani ya Waislamu na Waislamu waijue imani yetu bila ugomvi, bila madharau. Sasa zamu ni ya Mkristo Mwalimu Stephen Kasina, tafadhali njoo uweze kumjibu kama utuambie kama katujibu.
Hakujibu maana Alikuja kujaribu kuleta mambo yake. Maana jambo ambalo nimemsikia akisema, amesema hiyo sauti haijawahi sikika, lakini maandiko hayasemi hivyo. Ndio sababu nikasema nyinyi kidogo hamuielewi. 5:37 kitabu cha Yohana, sikiliza hiyo 5:37, mwalimu wangu.
1 2 37 inasema hivi, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia,
Ehe, ndio. Sawa. Sauti yake imesema hamukuisikia ama haijawahi sikika.
hamkuisikia.
Kwa hivyo huyu bwana Kiswahili chake ni cha huku mitaani mitaani.
Cha kuokota.
Maana lau Kiswahili kingelisema haijawahi sikika yenyewe tungeelewa. Lakini hamukuisikia kina nani? Wale waliokuwa hapo. Anza aya yake ni ya kwanza.
5:1 inasema hivi, inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu
Ehe. Ndio. Ehe. Kwa hivyo Yerusalemu ndio hawakusikia ile sauti ya nani?
ya Mungu.
Hiyo ndio Biblia inasoma hivyo. Sasa je, hiyo sauti iliposema iliwahi sikika? Petro wa pili 2:1-17.
Kitabu ni cha Petro wa pili 1:17 inasema hivi, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu,
1:17. Ndio. Ehe. Sawa. Sawa. Ehe. Iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu, ndiyo.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo,
Sasa usikilize vizuri vile Biblia inavyosomwa. Na sauti hiyo sisi.
na sauti sisi tuliisikia, ilisikika ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye,
Kwa hivyo hiyo sauti ilifanya nini? Ehe, ikitoka mbinguni. Kwa hivyo wale waliokuwa naye walifanya nini? Walisikia sauti.
waliisikia.
Huyu mwalimu akakuja akasema kwamba Wakristo wanaenda mbinguni. Sawa mwalimu?
Kweli
Na mbinguni itakuja ikunjwe. Si alisema hivyo?
ndivyo hivyo.
Sasa kama itakunjwa, akadai Wakristo watakunjiwa humo. Sawa, Wakristo acha tuseme watakunjiwa humo. Lakini wa kwanza kukunjwa nani? 67:17 Qur'an. Soma.
67:17 Qur'ani.
Ameanza kuambia ule bwana, simwache kusoma hiyo. Wacha tusome.
Moto moto ananiambia ati nikatize.
Naona mkono tu imeanza kuwa hivi. Soma.
Inasema hivi, au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni?
Ambaye wapi? Kwa hivyo Allah yuko wapi?
Mbinguni
Kama mbingu itakunjwa, nani wa kwanza kukunjwa?
Allah.
Sijui unaelewa hiyo kitu wewe. Yesu ndiye anakuja kukunja. Kwani nadhani nani? Yaani usipomwamini Yesu mwana wa Mungu unaenda motoni. 3:36. Hiyo nitakupatia uende nayo nyumbani, ikiuma kichwa unakumbuka yenyewe naenda motoni. Soma mwalimu.
Kitabu cha Yohana inasema hivi, amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana.
3:36. Sawa. Haya, mwenyekiti amekisha ongea. Haya.
Asante sana walimu upande zote mbili. Wakristo tulianza mkutano kidogo kwa kuchelewa, lakini kesho kwa uwezo wa Mungu aliye hai tutaanza mapema kesho, na mada ya kesho, kwa sababu Waislamu najua wanataka kwenda msikitini tu, ama vipi shehe? Mmeona kama tukiongeze itabidi na maana sasa tufanye mashindano, kwa hivyo msije nikatangaza kabla hatuja, maana tukisema itabidi sasa twende mpaka saa 1 ya. Kwa hivyo kwa sababu tumechelewa, nafikiri kesho tutakuwa na maswali mawili mawili, nina hakika. Kwanza nawashukuru sana Wakristo, msiondoke kwa sababu kuna kipindi kifupi kwenye projekta kizuri. Lakini wakati napoambia ama kuwashukuru Waislamu, naomba tafadhali upande wa Kiislamu aweze kutia dua. Sijui ni Sheikh Ramadhan, tafadhali kwa sania. Sawa. Chukua hii ndio nzuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo Waislamu hapa. Wakristo haleluya.
Amen. Si tupo, hawapo.
Si sasa mlikuwa mjatangazia Waislamu?
Si wameokoka kisirisiri, ni kofia zimebaki vichwani.
Sawa, tangazo ni kwamba anaanza mkanyago huyu. Wakati mimi nimesimama kufanya tangazo. Najua leo mimi si mwalimu, mimi msomaji tu. Lakini tunasikitika, kesho sisi tulikuwa na safari ya Kisumu ambayo inaanza Nakuru, Eldoret, tunaingia Kakamega mpaka Kisumu. Lakini tukasema kwa sababu mlikuwa mmetangaza na tukasikia mlikotangaza, Tukasema siku ya leo kwa sababu tupo tutapitia, na ndio maana pia tukachelewa kufika kwa sababu tumetoka mbali. Ila sasa tutajaribu kufanya majadiliano, kama kutapatikana walimu wengine waendelee. Sio kesho tunakosa kufika hapa wanawadanganya eti walikimbia. Sisi hatuwezi kuwakimbia nyinyi kwa jambo lipi? Kwa hivyo kesho tusipokuja hapa mjue walimu wameenda safari yao inshallah.
Tangazo zuri. Acha atie dua.
Sasa dua, acha tumpatie ushehe.
Na mimi naomba mwende kabisa ili msikiti afungwe.
Sisi huko tunaenda kusilimisha kanisa.
Naomba hivi.
Subiri kidogo wewe. Subiri hapo wewe. Mwanze kuonesha Yesu mzungu pale. Tutakuwa hapa tunaangalia angalia. Huyu alikuwa anawasamehe dhambi kanisani, wacha ni awaombee.
Nafikiri ni maombi.
Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Hannan ya Mannan ya Badi'us samawati wal ard innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihfazna fa innaka khairul hafidhin. Allahumma arzuqna fa innaka khairur raziqin. Allahumma asturna fa innaka khairus satirin. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghaibun. Waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun. Waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillah.
Asante sana Waislamu. Nafikiri Wakristo na sisi kwa sababu ya utaratibu, mbona hao ni wachache lakini wanakuwa na umoja. Mnaonaje mkasogea hapa, muachie pia dada zetu wafanye biashara, tuombe pamoja tukisubiri programu hii. Mnaonaje we mkavuka kwa ushujaa? Sogeni upande huu tuombe. Jamani, mnapoonyesha umoja hata Waislamu wanaona wana umoja. Maana wao ni wachache lakini wanaonyesha umoja. Hata mko huko mnaweza mkasogea hivi. Mnaweza mkasogea Wakristo, tuonyeshe umoja. Haya, Wakristo nafikiri mnapoelekea kuja, mnapokaribia mnaonyesha umoja. Nakombeni msi hiyo barabara, si mnajua leo ni weekend. Ya, ni weekend, mnaweza mkagongwa na ikaleta sifa ambayo si nzuri. Kusema kweli, Wakristo naomba kwanza tuombe ili tukaribishe watumishi wa Mungu. Popote ulipo, unapenda Mungu aliye hai, kwa unyenyekevu tuombe na tunaomba. Baba na Mungu wetu tupendaye, tunasema ni asante jioni ya leo, siku ya Jumapili. Umewajalia watumishi wako wameingia katika viwanja hivi kwa ajili ya kutangaza sifa zako. Wote hawa watoto wako ambao wamesimama, wamechoka, lakini wamesimama kulihimidi jina lako. Naomba wadogo kwa wakubwa wabariki, bariki viwanja hivi, bariki sub chief eneo hili, bariki chief eneo hili, bariki polisi wote, askari wote wanapotoka kutulinda, na wewe walinde vile vile. Bariki nchi yetu ya Kenya, bariki wafanyabiashara wote katika mji mfalme, Wakristo wote, madhehebu yote mbalimbali. Tunaomba Mungu tupe umoja, tuweze kusimamia umoja huu na tuhubiri ukweli. Tupe nguvu, tupe amani, na tupe afya nzuri na nguvu, na tuondolee uoga, na tuondolee maneno machafu midomoni wetu, tuweze kuishi na watu kwa uzuri. Kama kuna mgonjwa miongoni mwetu, Jehova mponye. Kama kuna mwenye matatizo mbalimbali, mtatulie matatizo yako. Tunapoingia katika programu nyingine ambayo ni muhimu zaidi, tufundishe, tuongoze katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana. Wakati wanapelekea kuweka mtambo, nitawakumbusheni kitu kimoja wa Kristo, na nataka mnipe masikio. Wakati wa Kristo tunapofanya mzaha, naomba mnipe masikio na kuchezea imani ambayo ilimgharimu Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, ambaye aliacha utukufu. Andiko linasema akashuka Yesu Kristo akawacha utukufu wa mbingu, akashuka kwa ajili moja tu, kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Imani hii Yesu Kristo kabla hajapaa kwenda mbinguni. Mwalimu, sijui kama microphone hebu nisomee Ufunuo 14:6 ili tuendelee. Ufunuo 14:6 nasemaje mwalimu wangu?
Kitabu cha Ufunuo 14:6
Karibieni wa Kristo, tunaingia dakika chache sana. Naomba msimame barabarani tafadhali, tokeni barabarani. Inasemaje Ufunuo?
inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine
Ndiyo. Andiko hili ni Yesu yuko, Kristo yuko mbinguni, anamletea mtumishi wake Yohana maneno mazito. Ndiyo.
Akirukaruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
Naam. Malaika huyo alikuwa na injili ya nini?
ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Naam. Hayo malaika anawahubiri watu wote wakao wapi?
juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ehe. Kila taifa na kabila, ndiyo. Akisema nini?
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndiyo. Ehe. Kwa nini? Ndugu zangu, hayo ni maneno ambayo wasomi wa lugha wanajua. Malaika katika lugha ya Kiebrania, malaika, ukisikia malaika ni zaidi na vile unavyofikiria. Maanake ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, ulibatizwa kama tunavyosema siku hizi, nimeokoka, Yesu ni Bwana, una jukumu la kuhubiria kila mtu. Angalieni Waislamu wamekuja hapa juzi, tukapigiwa simu na wazee wetu Waislamu wakavuruga imani, imani, imani. Na kusema kweli, wale ambao mlisikiliza Waislamu wakiwa hapa, mliona vile walivyoboronga imani. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wanajua Wakristo wengi hawako tayari kutetea imani yao. Wakristo wengi hawako tayari kusoma Biblia. Angalieni mahubiri ya siku hizi vile yamechange. Leo tumebaki kuhubiri mahubiri ambayo ni ya kujifurahisha. Yesu Kristo hakuhubiri mahubiri sampuli hiyo. Alikuwa akihubiri mahubiri ya kuwatoa watu kwenye giza, kuwapeleka wapi? Katika mwangaza wa urithi uzima wa nini? Wa milele. Waislamu wale wana bidii sana, na hiyo bidii yetu sisi ndo tumepewa majukumu. Kwa hivyo mimi nakuhusieni, tuko hapa juma nzima, hebu jinyime, njoo usikilize vile ambavyo tutafikisha ujumbe kwa Waislamu, maana sisi ndio wenye ukweli. Mimi nina hakika Waislamu wangekuwa na ukweli hatungehubiri. Hivi vitabu vyote ni vyao, tumewaletea tuwafundishe. Tafsiri za Qur'ani zipo, na mimi nawahakikishieni kama Wakristo tutaamka, tushikane mkono, tuhubiri Injili, hakika nawaambia ukweli, Waislamu watamjua nani? Yesu Kristo aliye hai. Nawaambieni ukweli, kama usije ukasema Wakristo Waislamu wanapinga, Waislamu ni kawaida. Hata Paulo wa Biblia alikuwa ni mpinzani, si mnakumbuka? Alikuwa muuaji, lakini siku moja amepewa barua na mamlaka, anakwenda kuua wateule wa Yesu, akakutana na Yesu Kristo barabarani. Yesu yuko mbinguni, akamwambia Sauli, Sauli, mimi ndio Yesu unayemuudhi. Mimi nayezungumza na nyinyi, hao walimu nawajua, mimi nimekuwa imamu wao, nimejenga msikiti kwao, nimewaswalisha, lakini leo ndamhubiri Yesu Kristo bila uoga, na nampenda Yesu. Na ningejua kwamba katika Uislamu kuna ukweli, singesimama hapa kumhubiri nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo sije ukasema Wakristo hawaokoki. Mwalimu wangu tafadhali, kuwa tayari. Ukiwa tayari tu niambie kwa hisani yako. Usije ukasema Waislamu hawaokoke. Uongo. Wanamkubali Yesu Kristo. Ni wewe Mkristo umewazuia kumjua nani? Kwa sababu umekaa kanisani unahubiri mahubiri ambayo hayana natija. Kwa nini tusijitoe makanisani? Tushikamane tuweze kuhubiri. Leo tuko hapa, utajifunza mambo mengi, na hata hizi DVD ambazo kwamba anasema mchukue, sio lengo ni biashara, kwamba ziko na mafundisho yote, ili sisi kama hatupo popote utakapokwenda, ukikutana na Muislamu unajua kuna fungo fulani, kuna verses fulani zinakusaidia kuhubiri ujumbe wa Yesu Kristo. Na hata kuna kitabu, kuna vitabu vingi nimeandika. Kuna kitabu pale kinaitwa Why I Forsook Islam, kwa nini niliacha Uislamu baada ya kuwa imamu. Hicho kitabu ukinunua, ukimaliza kukisoma, mtafute Muislamu, mpe bure, utakuwa umefanya nini? Umehubiri jina la Yesu Kristo. Wakristo, kila kitu tunachokifanya, biashara, matembezi, nini, tuifanye kwa ajili ya kuhubiri neno la nani? Tusipohubiri, msije mkalalamika baadaye kwamba Waislamu wamekuwa wengi. No, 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 no. Msilalamike. Mimi silaumu Waislamu, na walaumu nyinyi wa Kristo wenye ukweli. Yesu Kristo amesema, the book of Matthew chapter 5, Yesu anasema antum nuru alami, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, wa nurukum yadhi'u qudama nas, na nuru yenu iangaze mbele ya watu. Leo Wakristo wana nuru, wamejifungia majumbani. Kwa nini tujifungie majumbani? Maanake hatuna ukweli. Kwa hivyo mwalimu, nafikiri Mtumishi wa Mungu amekuwa tayari, naomba sasa nimpishe atupatie fundisho ambalo linatuonyesha ulimwengu unakwenda kwa sampuli gani.